Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Jonathan Mchoraji. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Jonathan baada ya kunusurika kugongwa na gari aliamua kwenda kwa Miranda kwenda kuonana naye baada ya kuhisi kwa namna moja ama nyingine atakuwa anahusika na kukosokoswa na ajali ile. Alifika nyumbani kwa Miranda kama mzima mlinzi pale nje, na baadaye akawa ameingia ndani akagonga sasa mlango wa sebuleni akiwa anasubiria majibu. Miranda alikuwa chumbani na akawa amesikia hodi hiyo kabla hajanyanyuka kwenda kuipokea. Akafungua dirisha la chumbani kwake na kutazama nje. Unaambiwa chumba chake kilikuwa kimekaa mahali ambapo alikuwa na uwezo wa kutizama na kuona kibarazani. Akamwona Jona. Alishangazwa haswa, amepajuaje hapa? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kuja kichwani kwake. Walilita tena, akanyanyuka na kwenda sebleni kwenda kufungua. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika simulizi tamu kweli kweli Jonathan Mchoraji iliyotungwa na Bwana Steve Moreli, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama unatumia Android basi ipate application inaitwa SMX hapo, iko pale Play Store. Unakuwa unaipata simulizi kuendelea mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone basi tunakuhudumia kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Karibu pale upate kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Simulizi tamu ya kijasusi, mapigano na upelelezi. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Unaambiwa binti alikuwa amevalia suruali pana ya malighafi laini, kaushi nyeusi pasipokuwa na sindiria, miguuni pia alikuwa peku. Nywele zake zilikuwa timtimu kinyumbani nyumbani fulani hivi. Nyuma ya kiuno alikuwa amechomeka bunduki ndogo. Japokuwa alishangazwa na Jona kujua makazi yake, ila hakuwa na wasiwasi sana. Ni mchora picha tu, alijiambia moyoni akiwa anasogelea mlango. Karibu. Jona kazama ndani pasipo kusema lolote, ila kama ameketi na kukunja nne. Miranda naye kama amefuatia nyuma, aliketi kwenye kiti kilichowafanya watizamane vyema. Najua ujio wangu umekustajabisha eh. Pengine ulitegemea kwamba nisingelikuwa hai wakati ama basi ni mlemavu. Samahani sana, alisema Jona kwa kujiamini. Miranda alikunja ndita za kukanganyika. Hakupewa muda wa kuuliza, Jona kama ameendelea kuongea. Anyway, I'm tired of your bullshit. Akimaanisha kama nimechoka na upuuzi wenu. Mnataka nini kwangu? Ile picha. Ni picha ndio inawafanya nyie mtaki kunitoa roho mimi kweli? Mmeona picha haitoshi, sasa mnawinda roho yangu. Jona, please calm down. Sielewi unachokizungumza. Nani ambaye anataka kutoa roho? Hebu tuende taratibu taratibu. Umepajuaje hapa? Jona akatabasamu. Usitegemee kama nitajibu swali lolote kutoka kwako. Sijaja hapa kuja kufanyia mahojiano bali kutoa tamko na angalizo. Mosi, hamtapata picha yote kutoka kwangu. Pili, acheni mara moja kunifuatilia. La sivyo. Hakumalizia, ila macho yake alisema kila kitu. Akanyuka na kuondoka zake akimwacha Miranda kwenye bumbuazi. Mwanamke kama amemtizama Jona akiwa anafungua mlango wa geti na kuufunga kwa kubamiza. Akagundua mlinzi hayupo. Haraka sana akanyanyuka na kwenda kutazama. Akamkuta mlinzi akiwa hana fahamu. Akampigia simu Kino na kumtaka aje nyumbani upesi. Baada ya muda mfupi Kino akawa ametia miguu yake eneoni akitumia Range Rover Sport nyeupe. Alikuwa amevalia kibodi cheusi na suruali ya jeans aliyokuwa ameifunga na mkanda kiunoni. Miguuni akila moka nyeusi. Miranda alimuelezea yale yote alikuwa ametokea kuhusu Jona. Si unaona sasa? Kino akatamaki. Mimi ndo maana nilikwambia kwamba tummalize tu. Wewe ukawa unavunga vunga. Ona sasa. Kino, embu wangu natumia akili hata mara moja moja basi. Yaani wewe umeona hilo ndo la kukimbilia kulopoka sio? Haya, wewe endelea kunidharau tu. Asio kwamba nakudharau, nakwambia ukweli, kuna maswali ya kuanza kujiuliza na kuyatafutia majibu na si kuanza kurusha risasi za lawama. Kino alishusha pumzi ndefu puani na kubinua mdomo wake. Haya, sema na kusikiliza. Kino, huyu mchora picha sio tu mchora picha huyu. Nimeshangazwa kwa namna alivyopajua hapa na hata kujiamini kwake pia. Kama haitoshi namna alivyomkabili mlinzi, kunazidi kunifanya nihofie pengine mtu huyu anahitaji jicho la pili. Ni mtu mwenye ujuzi binafsi ama mafunzo ya kutosha huyu. Zaidi ya hapo, kwa nature ya maongezi yake huyu mtu, kuna watu ambao wanamfuatilia. Na hao watu wanataka kumua japo hajaweka wazi ni akina nani na wametumia njia gani. Ila wapo. Na ajabu sio sisi. Kwa muda kidogo tujisumbuka naye na hatujai kabisa pia kutishia uhai wake. Unadhani nini ambacho kinaendelea hapa? Ina maana mchora picha anataka kumalizwa kama bite. Kino aliguna na kubinua lipsi zake nyeusi. Hilo halina shaka. Ina maana tayari wanajua kabisa kuhusu mchora picha huyu. Ina maana tayari wanajua kuhusu mchora picha huyu. Na sasa hivi wanataka wamalize kabisa ushahidi, kusibakia hata punje. Hii ina maana kwamba wanajua kwamba kulikuwa kuna mahusiano kati ya binti na huyu mchora picha. Ndio maana yake, na naona msisitizo ni kumua mchora picha kuliko kuipata picha yenyewe. Wanataka kumaliza, ina maana kwamba kilichomo kwenye picha wakihitaji, wanakijua. Kino akapandisha mabega juu. Leo inabidi tupate hiyo picha, Kino. Miranda akasema kwa msisitizo.
Tusipoipata leo kuna hatia tukaikosa daima. Basi bwana, wakati wa upande huu wakiwa wanateta, upande mwingine kwenye line mojawapo ya simu maongezi kati ya Nade na mheshimiwa waziri alikuwa anaendelea, Eliakimu Mtaja, nayo yakawa yanachukua nafasi. Nade alikuwa amejikobeka mahali fulani hivi alipokuwa ameegemea ukuta. Kumbe alikuwa ndiye mwanamke yule John aliyekuwa amemuona kule Kariakoo. Nguo zilikuwa zinasema hivyo. Eneo hilo alilokuwepo halikujulikana kwa urahisi ni mahali gani. Nimemshuhudia kwa macho yangu mimi akiingia na kutoka kwa Miranda. Una uhakika? Ndio mheshimiwa. Ina maana kwamba wanajuana na Miranda? Itakuwa wanajuana. Hakukaa kwa muda mrefu ndani. Watakuwa wanafanya shughuli na Miranda. Sijajua mkuu. Sijajua pia nani ambaye anajaribu kumuua kwa kumgonga na gari. Inaonekana kuna mambo kadha wa kadha tusiyafahamu kuhusu John ujue. Hebu mfuatilie kila nyendo. Mheshimiwa kaunguruma. Hakikisha kama anayofanya inahusiana na Mariam, kama ndio unipashe habari upesi, na kama sio basi fanya ujue ni jambo gani ambalo alifanya. Sawa mkuu. Nade akajibu na kukata simu. Upande mwingine wa simulizi, he promised so very soon everything is gonna be okay. Akimaanisha kwamba ameahidi, kwa hiyo karibu kila kitu kitakuwa sawa. Makadirio ya miaka 50 na mambo kadhaa, mwenye ndevu nyeupe zilizochongwa vyema na nywele za wastani kichwani. Mwanaume huyu alikuwa amevalia shati jeupe lilokuwa limeziba mikono yake, suruali nyeusi na moka moja rangi ya kahawia ikiwa inang'aa mithili ya kioo. Shingoni alikuwa amejinyonga na tai rangi ya chenikiwiti. Mkono wake wa kushoto alikuwa ameuvika saa kubwa rangi ya dhahabu. Mkono wake wa kushoto alikuwa ameuvika saa kubwa ya rangi ya dhahabu, huku mkono wake wa kushoto akiwa amekamatia sigara kubwa ya kaki ambayo ilikuwa inafuka kama gari moshi. Mkono huu ulikuwa na kazi mbili, moja kupeleka sigara mdomoni na pili kukungutia sigara kwenye kisosa kilichokuwepo mezani. Miranda alikuwa amevalia gauni jeusi lilokuwa limembana na kumsadifu umbo. Nywele zake zilikuwa zimetengenezwa na kuundwa vyema kabisa kama nyasi za msonge. Shingoni alikuwa na mkufu wa dhahabu, masikioni hereni gari kweli kweli. Mezani alikuwa ameweka pochi yake ndogo nyekundu yenye zipo kubwa na alikuwa ananukia kana kwamba ametoka kuoga kwenye dimbwi la marashi ya Uajemi. Waliendana makazi aliyopo, nyumba kubwa ya kisasa iliyozungukwa na bustani ya majani na maua. Mlinzi getini mwenye bunduki na mbwa mkubwa mchanganyiko wa mbegu za Ulaya. Lakini kwa mujibu wa mavazi yao usingeweza kukosea kabisa kubashiri kwamba watu hawa walikuwa na safari muda sio mrefu kwenda mahali fulani, tena penye taadhima. Aingia akilini kusema walijikobeka vile kwa ajili ya makutano tu. Mwanaume huyo mzungu anafahamika kwa jina la Brownie Curtis, ama kwa kifupi BC kama watu wake wa karibu na yeye mwenyewe anavyopenda kuitwa. Sauti yake ni nyembamba na ya chini sana. Macho yake ni makali rangi ya blue. But his price goes higher every now and then. It becomes very expensive to afford him. Akimaanisha kwamba lakini bei yake inazidi kupanda kila siku na baadaye inakuwa ni gharama kubwa sana kumudu. Alisema BC kabla hajapeleka sigara yake mdomoni na kuinyonya mithili ya mtoto anavyonyonya titi mama yake. But we have no choice. We depend on him so much. Or have you got someone else? Akimaanisha kwamba lakini hatuna chaguo, tunamtegemea mno. Au umeshampata mtu mwingine? Miranda kauliza. BC akatikisa kichwa. No, and that's the real problem. I must find a way out. Akimaanisha kwamba hapana, na hilo ndo tatizo haswa. Ni lazima tutafute namna. Be keen. He knows most of our moves. He may spoil the car if we deny him the fare. Akimaanisha kwamba kuwa makini, anajua harakati zetu nyingi sana. Anaweza kuharibu gari akijua kwamba tumemnyima nauli. Don't worry. I will be the first one to take action after getting an exit door. He cannot do anything stupid unless I'm dead. Akimaanisha kwamba usijali, nitakuwa wa kwanza kufanya jambo nikishapata mlango wa kutokea. Hawezi kufanya jambo lolote la kijinga, labda niwe nimekufa. Alisema BC uso wake ukiwa umezibwa na moshi wa sigara. Mara akatokea dada wa kazi, alikuwa amevalia sare rangi nyeusi na nyeupe, akiwa amebebelea tray yenye glasi kubwa ya sharubati ya strawberry. Akaitoa mezani na kumkaribisha Miranda kisha kaenda zake. Any suggestion? Akimaanisha kwamba wazo lolote lile. BC akauliza akimtazama Miranda. Alijua mwanamke huyo hatakosa cha kusema. Miranda akapandisha mabega juu. It's just okay if you believe things won't go out of your hands. Akimaanisha kwamba ni sawa tu kama unaamini kwamba mambo hayata kutoka mikononi. Yes, we got to do something. He takes almost half of the profit. It is dangerous. Let us see what will happen. Akimaanisha kwamba ndio, inabidi tufanye kitu. Anachukua karibia nusu ya faida. Ni hatari. Acha tuone kitakachotokea. Kukawa kimya kidogo. BC alikuwa anavuta pafu za sigara, Miranda alikuwa anapiga mafunda ya sharubati yake tamu. What about the report I sent?
Have you gone through it? Akimaanisha kwamba vipi kuhusu ripoti niliyokutumia? Umepitia? Miranda akavunja ukimya, BC akakohoa kwanza mara moja kabla hajajibu. I have done so. It's already sent. And thanks for reminding me. The results are nothing but perfect. You can't imagine even some governments have already booked them secretly. Akimaanisha kwamba nimeipitia. Tayari imeshatumwa na shukrani kwa kunikumbusha. Matokeo yalikuwa ni mazuri sana. Huwezi kuamini hadi baadhi ya serikali wameshaweka oda kwa siri. That's nice. Then you have to produce more. Akamaanisha kwamba hilo jema. Hivyo basi tuzalishe zaidi. Exactly. Many are in laboratories as we are talking, working day and night. In fact, more of it will be here soon, special for our enemies. Akimaanisha kabisa na watu hapo maabara hapa tunavyoongea wanafanya kazi usiku na mchana, vile vile itatumwa hapa zaidi kwa ajili ya maadui zetu. It is better. Enemies now are closer than before. Akimaanisha kwamba ni bora, maana maadui sasa hivi wapo karibu sana kuliko awali. All for the sake of business. Competition is stiff. Chemical and biological weapons are marketable for its effectiveness, though they are prohibited in most of places. I think it's time now to put emphasis on this. Akimaanisha kwamba yote ni kwa sababu ya biashara. Ushindani ni mkubwa. Silaha za kemikali na kibiolojia zina soko kwa sababu ya ufanisi wake, japo zinakatazwa mahali pengi sana. Nadhani ni muda sasa kuweka msisitizo kwenye hili. BC alitazama saa yake mkononi kisha akamwambia Miranda, "It is time, let's go." Akimaanisha kwamba ni muda wa tuondoke. Miranda akamalizia kinywaji chake, BC akaminyia sigara yake kwenye kisosi kuizima. Walinyanyuka na kwenda kwenye gari, jipu nyeusi aina ya Cherokee. Wakakwea na kutoka ndani ya jengo. Mwanaume ndiye alikuwa akiendesha, mwanamke akiwa amekaa pembezoni yake. Walipoacha geti kwa umbali mdogo, Miranda akawa ametoa simu yake kwenye pochi na kumtumia ujumbe Kino. Naweza nikakawia. Hakikisha unapata ile picha leo hii kama tulivyokubaliana. Ujumbe ulifika, akarejesha simu yake ndani ya pochi. I don't have to tell you about this. You know how important it is. We have to expand our networks tonight. We must look for another hand. You are an expert in that, and that's why I go with you. Akamaanisha kwamba sina haja kukumbusha kuhusu hili. Unajua namna gani tunavyolihitaji hili swala. Inabidi tutanue mtandao wetu leo. Ni lazima tutafute mkono mwingine. Wewe ni mtaalamu kwenye hilo na ndio maana naenda na wewe. I will do my best. Akamaanisha kwamba nitajitahidi. Miranda akasema kwa ufupi na kukawa kimya. Upande mwingine wa simulizi. Naomba maji makubwa Kilimanjaro ya moto. Na waambie jikoni wanaandalia ndizi 5 na nyama roast. John alitoa oda kwa mhudumu, mhudumu akatikisa kichwa chake na kwenda. Mwanaume huyo alikuwa yuko ndani ya baa akatizayo kabla ya kwenda nyumbani kwake. Majira alikuwa ni ya giza sasa. Alikuwa amechoshwa na uchovu na mgongo wake ulikuwa unamuuma kwamba alikutokana na purukushani ile ya ajali. Akiwa anangojea huduma akatoa simu yake na kuiangaza. Hakukuwa na ujumbe wala missed call yoyote ile. Akatamaki mheshimiwa hajamtafuta mpaka muda ule. Hajaona missed call zangu au? Alikumbuka maagizo ya mheshimiwa kwamba akiwa amebanwa basi amtafute Nade na kumwambia shida yake. Ila hakutaka kufanya hivyo, akaamua kuachana na jambo hilo. Kulikuwa kuna jumbe kadha wa kadha kutoka Facebook ila hakutaka kusumbuka nazo, akazipuuzia. Alipoweka simu mezani, macho yake yakatekwa kumtizama mwanaume fulani hivi ambaye alikuwa anaingia ndani ya eneo la baa. Mwanaume huyu alikuwa amevaa vesti nyeusi na tai nyekundu. Aliketi karibia na eneo kubwa la kutokea. Alikuwa ni Bigo, mwanaume aliyekuwa ameagizwa kummaliza Jona. Jona alimtazama mwanaume huyo kwa muda kidogo, attention yake ikawa imekuja kuharibiwa na mhudumu ambaye alikuwa ameleta maji makubwa aliyokuwa ameagizwa, akayapokea na kumimina kiasi ndani ya glasi. Mhudumu akamfuata Bigo, mwanaume huyo naye akaagiza maji makubwa kama yale ya Jona. Mhudumu akamsikiza na kwenda zake. Mara tatu Jona akawa amekutana macho kwa macho na Bigo. Alikunywa glasi mbili za maji kisha akamenyanyuka kabla hajakutana na mhudumu ambaye alikuwa amemletea chakula chake alichokuwa ameagiza jikoni. Kiweke tu hapa mezani, naenda mali watu nakuja, alisema Jona, kisha akawa ameenda uani kwa ajili ya haja ndogo. Bigo alitaka kumfuata ila akasita. Hakuwa anajua neno vizuri. Ilimradi kuwa na uhakika kwamba Jona atarudi kwa sababu ameacha mizigo yake pale mezani, basi akatuama asiwe na mashaka. Acha nikamulie kwake, akasema kifuani, akaendelea kunywa maji yake taratibu. Upande wa pili Jona alimaliza haja yake akawa amefunga zipu ya suruali na kuanza safari ya kurudi alipokuwepo. Lakini kabla hajamaliza safari yake, hatua chache kutoka chooni, macho yake akaona gari Mark II nyeusi kwenye kauwanja kadogo cha maegesho ya magari hapo ba. Haraka sana kumbukumbu yake ikamjuza gari hilo ndilo lile lililotaka kumgonga. Akataka kuhakikisha. Kwa tazara kama amesogelea na kulitazama mbele juu ya bodi, akaona lilikuwa limebonyea. Akaligusa kwa nyuma ya mgongo wa kiganja chake. Kama itosha, kainama na kusogeza kichwa chake uvunguni mwa gari.
Akagundua gari hilo lilikuwa limefika hapo muda sio mrefu. Nani ameingia hapa muda sio mrefu? Hakuna mwingine mbali na mwanaume yule aliyekuwa amevalia suti. Akili yake ikampa majibu haraka sana. Basi akajikuta akitabasamu. Naona amenifuata kumalizia kazi yake, alisema, kisha akajirudisha kwenye kiti chake akaketi na kumtizama Bigo. Alikunywa maji yake taratibu na panga mambo yake kichwani. Alipokuwa maliza akamuita mhudumu na kumlipa pesa yake, kisha akawa amenyanyuka na kubeba vitu vyake. Taratibu akashika njia kwenda nyumbani. Alitumia njia tofauti na ile kuu. Kadri alivyokuwa anasonga mbele basi akawa anaongeza ukubwa wa hatua zake. Haikupita muda mrefu akasikia kuna gari lilikuwa linakuja nyuma yake. Pasipo kutazama akajua ni ile Makitu. Kwa mwendo wake wa ukakamavu akaendelea kukata mbuga. Ndani ya muda mfupi akawa mbele ya nyumba yake, akafungua geti na kuzama ndani. Hili lilikuwa ni kosa la kwanza Bigo kulifanya, kumruhusu Jona azame ndani ya nyumba. Hakujua kama amefanya kosa. Alimchukulia Jona kama mchora picha tu. Kwa akili yake akaona kwamba Jona amejiingiza kwenye kaburi lake. Somo la namna mwanaume huyo alivyokuwa amekwepa ile ajali haikumuingia akilini, au pengine hakuielewa hata kidogo. Alishuka akaliacha gari oni kwa minajili ya kwamba atarejea muda sio mrefu na kuhepa zake baada ya tukio. Mkononi alikuwa amebeba bunduki ndogo na tayari uso wake ulikuwa umevikwa kinyago cheusi. Kinyago chenye sura ya fuvu la kichwa cha binadamu. Akazama ndani na kuruka ukuta kama kima, taratibu akawa amesogelea mlango akajaribu kusukuma, ulikuwa umefungwa. Basi hakutaka kuzana nao kwa sababu alikuwa anataka mambo ya kimya kimya. Alitaka amalize kula pasipo kujaza nzi. Akazunguka jengo kupitia madirishani kwa malengo auende mlango wa uani, na hapo akajaribu pia amuone Jona yuko upande gani wa nyumba. Alijuta kwa nini hakubebelea kiwamba cha kumeza sauti ya bunduki, lakini akatafuta uone jotelo kwa kujitia kwamba hana hata haja kutumia hiyo silaha. Nitatumia mikono yangu tu, akajisemea kifuani. Huyu sio wa kupoteza risasi yangu mimi. Alizunguka dirisha la kwanza hakuona kitu, dirisha la pili, la tatu pia. Akawa anasogelea la nne ambalo ndilo lilikuwa ni chumbani kwa Jona. Akasikia sauti ya kitu kama karatasi nyuma yake. Haraka aligeuza shingo yake kutazama, hakumuona mtu. Akaendelea zake kufuata dirisha. Akarusha macho yake ndani, hakuona mtu. Sasa alikuwa yupo karibu na mlango wa uani, kama hatua tano tu hivi ya ukute. Alipiga hatua tatu akahisi tena sauti ile ya mwanzo. Haraka sana aligeuka, lakini sahihi akiwa amenyoshea mdomo wa bunduki huko, hakuona mtu. Aliporejesha uso wake mbele, alikutana na mwanaume amesimama. Alikuwa ni Jona. Kabla kichwa cha Bigo hakijajua nini cha kufanya, akashangaa kuona Jona yuko juu, kufumba na kufumbua kara teke la kilo nzito lilikuwa limemtupa chini kama fuko la saruji. Akanyuka upesi kwa kujifyatua mikono yake, ila Jona hakumpatia hata mwanya kidogo. Akachumpa na kujilaza hewani, akachanua miguu na kumzawadia tena teke. Mara hii Bigo akaliona, akainama kukwepa, akanyanyuka, hajakaa sawa, mkono wenye bunduki ukapigwa, bunduki ikarukia mbali. Jona akatabasamu, akatena miguu yake na kumuita Bigo kwa ishara. Sasa Bigo akajua anapambana na mtu mwanaume na sio mchora picha. Alikuwa ameingia peku kwenye kiwanja cha mbigili na sasa hakuwa na budi zaidi ya kuonyesha wanaume wake. Alikunja ngumi akajongea kwa kasi, akatumikisha kiuno chake kurusha mateke mazito. Mateke yakapita kando ya kichwa cha Jona. Akapeleka ngumizi, akarudisha viwiko, navyo vikanyimwa mwelekeo. Baada ya dakika moja rasmi Jona akaanza kujibu mashambulizi akiwa tayari ameshamsoma adui yake ndani ya muda huo mfupi. Hakupoteza nguvu, akapiga maeneo dhaifu kwenye mwili wa binadamu ambazo kitaalamu kwenye mchezo wa mapigano martial arts huitwa pressure points. Ncha za ngumi zake zilitafuta kingo za kwapa za Bigo, akatia ganzi mikono ya adui. Akampiga pia chini kidogo katikati ya shingo penye kishimo kinachotenganisha shingo na kifua, na kumalizia juu ya kitovu kwa hatua moja moja na robo ya vidole. Bigo akawa hoi. Jona akamvua kinyago na kumpeleka ndani sebuleni, akamfunga kamba kwenye kiti, kisha akawa amechukua kiti kingine akakisogeza karibu. Akamiminia kinywaji humo na kupiga fundo moja akiketi. Habari yako? Hatukuwa tumesalimiana bwana, alisema Jona akiwa anamtazama Bigo. Bigo hakusema kitu. Jicho lake la kushoto lilikuwa jekundu mno na kushoto kidogo mwa jicho lake hilo kulikuwa kuna mfereji mdogo hivi wa damu uliokuwa umetokea kwenye jeraha kiasi. Haya, Jona akapandisha mabega yake juu. Sitajali kama hutaki salamu yangu. Vipi na kinywaji nacho pia? Hutaki? Bigo akaguna kama mtu ambaye alikuwa anataka kuangua kicheko hivi akasema, siku zako zinahesabika msanii. Utaenda kuonja udongo muda si mrefu. Jona akatabasamu. Akanywa kwanza mafundo matatu ya kinywaji chake. Inaonekanika unaona kinyume nyume ndugu yangu. Kwa unavyoona kati yangu na wewe nani ambaye anaenda kuonja udongo muda si mrefu? Bigo akaguna kwa kiburi. Anyway, sina muda mwingi hapa, Jona akasema akiwa anatazama saa yake mkononi.
Muda si mrefu itanibidi nipumzike kwa ajili ya kesho. Nina kazi za kufanya na watu wa kuwaona. Hivyo basi ningependa kwenda moja kwa moja. Wewe ni nani na umetumwa na nani? Kimya. Najua itakuwa ngumu kwa kusema, ila nisingependa tukaumizana sana pana kuanza kutiana ukilema alafu ndo useme. So hebu tuokoe muda. Okoa muda wako kuniua, msanii. Bigo akasema kisha akatabasamu. Jona akanywa mafunda mawili kwa staili ya tarumbeta kisha kama amenyanyuka na kumsachi Bigo akamemchomoa funguo za gari. Unaenda wapi? Bigo akawahi kuuliza. Jona akamtizama na kumpuuza kisha akaenda zake nje mpaka kwenye gari la Bigo, akafungua mlango na kuanza kupekua chombo hicho akitazama huku na huko akisaidiwa na kurunzi. Akapata simu mbili, risasi 4, leseni na picha 4 za aina ya passport, akarejea ndani. Akavika vitu kwa amepata juu ya meza, alafu taratibu akawa ameanza kuipitia kitu kimoja baada ya kimoja. So unaitwa Alphonse Bigo, akasema John akiwa anatazama leseni. Bigo alikuwa kimya akimtazama kwa macho makali sana, mdomo ameupinda. Alimaliza kutazama leseni akawa ameweka juu ya meza, akatazama pasipoti zile 4 zilikuwa ni za watu tofauti tofauti. Na hawa nao pia umepanga kuwaua ama? Achana na vitu vyangu havikuhusu. Bigo alifoka Jona asimjara, akaendelea na kazi yake. Aligeuza passport akatazama kwa nyuma, akaona zimeandikwa kwa mbali maneno ya Kichina. Kila passport ilikuwa na maneno hayo. Aliziweka kando akawa ameteka simu na kuanza kuzikagua. Moja ilikuwa ni smartphone Nokia Lumia kubwa nyeusi, nyingine ilikuwa ni ndogo ya kawaida Tecno, nayo pia nyeusi kwa rangi. Simu zote kwa zimefungwa kwa namba. Mtu kuingia na kutazama ilikuwa ni lazima mpaka apatie namba sahihi. Bigo alijua Jona hataweza kufungua simu hizo, kwa hiyo hapa akawa na amani kabisa na taarifa zake zilizomo ndani zipo salama. Alitegemea muda sio mrefu Jona atamuuliza kuhusu hizo namba, na aliapa kuto kuzisema hata iweje. Atazilinda kwa uhai wake mwenyewe. Kinyume na matarajio, Jona hakumuuliza chochote kile, bali akanyanyuka na kwenda zake chumbani, akatoka na tarakilishi mpakato nyeusi aina ya HP na waya wa kuhamisha data yani USB. Aliweka tarakilishi mezani na kuiwasha, kisha kama amechomeka waya na kuhamishia data zote kutoka kwenye simu na kwenda kwenye tarakilishi. Sasa hapo akawa yuko huru kufikia mafaili yaliyopo kwenye simu ya Bigo pasipo hata kutia namba zote zile. Mafaili yote akawa anaona kwenye kioo cha tarakilishi yake. Wewe mshenzi, acha kupekua simu yangu. Bigo aliwaka kitikisa mwili wake kwa nguvu, alikuwa anataka kuchoropoka kutoka kwenye kamba, akajitahidi sana kujingamua lakini akaishia kupata tu maumivu, hakufanikiwa. Jona kana kwamba alikuwa asikii kelele za Bigo, akaendelea na uperuzi wake tu kwenye mafaili ya simu. Kuokoa muda, akayakopi mafaili yao na kuyahamishia kwenye tarakilishi yake kwa malengo ya kuyapitia atakapopata muda. Alipomaliza akachomoa waya, akatoka mezani na kumjongea Bigo. Lakini nje ya nyumba ya Jona kulikuwa tulivu, watu waliokuwa wako ndani ya majengo yao na familia zao walikuwa wametulia, mataa yalikuwa yanamulika na kelele pekee zilizokuwa zinasikika ilikuwa ni watoto wakicheka ndani ya uzio. Kama ungelipita hapo basi usingeliweza kuwaza kabisa kama kuna tukio lilikuwa linaendelea ndani ya nyumba ya Jona, japokuwa ndio nyumba pekee ambayo ilikuwa imepaki gari kwa nje. Ndani ya muda mfupi linatokea gari jingine, kwa mbali halionekani kutokana na mwanga mkali wa taa. Linaposogea karibu na kufifisha taa, laonekanika vyema kabisa, ni Range Rover Sport nyeupe. Ndani alikuwemo Bwana Kino peke yake, alipaki gari nyuma ya Mark II kisha akashuka. Kama kawaida alikuwa amevalia kibodi cheusi kilichobana kifua chake kipana pamoja na suruali ya jinsi na moka nyeusi kwa chini. Alitazama Mark II kwa muda kidogo akajiuliza ni la nani. Akarusha macho yake ndani ya jengo la Jona, hakuona kitu. Ana mgeni au? Akalikagua lile Mark II kabla hajazama ndani kwa kuruka ukuta baada ya kuona mlango umefungwa, na mkononi alikuwa amebebelea bunduki ndogo na mwendo wake ulikuwa ni wa tahadhari. Angalau huyu alikuwa amepewa angalizo na Milanda juu ya Jona. Akasogea dirisha la sebule akachungulia ndani, hakumuona Jona ila akamuona mwanaume aliyekuwa ameketishwa kwenye kiti na kufungwa kamba. Hakumtambua mwanaume ni nani, alikuwa amezibwa na kinyago usoni. Lakini kinyago kikamgutua. Kilikuwa ni cheusi chenye umbo la fuvu la binadamu. Alikumbuka Milanda aliwahi kumwambia kukihusu, ya kwamba mwanamume yule alikuwa amemvamia na kuchukua kamera alikuwa amekivaa. Ina maana ndo huyu, akajiuliza. Anafanya nini hapa akiwa amefungwa kamba? Asa kidogo Kino kama ameanza kuelewa kwa nini Milanda alimwambia mchoraji yule ambaye ni Jona hakuwa mchoraji tu, ni mtu mwenye ngabe za mafunzo na ujuzi wa kutosha. Hakutaka kuingia ndani haraka bali asome kwanza mchezo. Jona yuko wapi na anamfanya nini huyu mtu anaonekana dhahiri kuwa ni mateka? Akatulia kungoja kwa dakika kama 4 pasipo kuona wala kusikia jambo la kulituhumu. Alikuja kushtuka alipokuwa amesikia chuma cha baridi kisogoni mwake na sauti ya Jona ikimwamuru, "Tulia hivyo hivyo, mikono juu."
Akatii amri kwa uzoefu alishajua kwamba ni mdomo wa bunduki ndio ambao ulikuwa upo kisogoni. Ila alikuwa ni mkaidi kwa mpole kirahisi hivyo. Akaanza kufikiria ni njia gani ambayo inaweza kumuokoa. Akaushika mchezo. Ila kama vile alishtukiwa hivi akaonywa. Ukijitia mjanja, hey, na kutoboa kichwa. Akatulia tuli, macho yake yakiangaza angaza kana kwamba mtu mwenye haraka anatafuta funguo wa gari. Haya, ongoza ndani. Jona akaamuru. Pasipo kubisha, Kino akaanza kuchukua hatua kusogelea ndani. Kichwani mwake alikuwa anajitafakari ilikuwaje kuwaje akadakwa kirahisi hivyo. Alijiona mjinga na mzembe pia. Endapo asipofanikisha hili, Milanda ataenda kumlaumu sana, kumtusi na kumshusha vyeo. Hivyo lazima apate namna. Alipokaribia mlangoni, upesa kama sogeza kichwa chake na kukwepa mdomo wa bunduki kabla Jona hajafanya lolote lile. Kisha akautoa mkono wa Jona na kujaribu kumpokonya ile silaha. Walivutana huko na huko, nguvu zikatumika. Kino akamzidi nguvu Jona, akaiteka silaha na kumsukumizia kando mpinzani wake. Ila kabla hajafanya kitu na bunduki hiyo, Jona akautuma mguu wake haraka sana kuutegua mkono wa kulia wa Kino uliobeba bunduki. Bunduki ikaanguka chini. Wote walitazamana kwa macho ya ashiki, ila wasisubutu kuinamisha migongo yao kwa kumhofia mwenzie. Kuinama kunamaanisha kumpa fursa adui akutende atakavyo. Hilo kosa hakuna litaka kulifanya. Wakaachana na bunduki akitazamana kama mafahali wa ng'ombe ndani ya zizi. Walikunja ngumi wakitegeana. Niliwapa onyo, naona hamjataka kabisa kulisikia, alisema John akiwa anamkazia macho Kino. Wewe si wa kutupa sisi onyo, bado huna hadhi hiyo. Kino akajibu kwa dharau kabla hajaguna. John akatabasamu asitie neno. Alipanga matendo yake yaongee sasa na si kuanza kutumia sauti mdomoni. Kimwili alikuwa ni mdogo kumlinganisha na Kino, na alijua hilo lina faida na hasara zake. Endapo kama akiingia mikononi mwa Kino basi itamuia ni vigumu sana kuchoropoka. Faidae Kino atakuwa ni mzito kufanya mashambulizi. Miili mikubwa huchukua hatua kubwa kushurutisha viungo. Basi akajipanga vyema kutumia hiyo faida. Akachokoza pambano kwa kurusha ngumi mbili za haraka, Kino akazikwepa kisha akatuma ngumi yake nzito, Jona akayeya ikapita. Akatuma nyingine na nyingine, Jona akazikwepa kama mchezo wa rede. Kwa nusu dakika akausoma mchezo, akapata alichokuwa anakitaka. Kino hakuwa mzuri kwenye kujilinda, alikuwa ni mzito kukwepa na alikuwa akiziacha mbavu zake wazi mara kwa mara. Bila shaka alikuwa anategemea zaidi kushambulia kuliko kujilinda. Jona akaanza kucheza na mbavu za mwanaume akilenga kumtepetesha na kumnyima uwezo wa kuhema. Jona akawa anakwepa kisha akawa anakita mbavu za Kino kwa ngumi za upesi. Kila alipokuwa anapata mwanya basi akawa anafyatua ngumi tatu ama nne. Ilifikia mahala Kino akawa amechoka, kwani alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kurusha ngumi zilizokuwa zinaenda patupu, ukijumlisha na ngumi alizokuwa anatekenya mbavuni, akashindwa kufua dafu. Alikuwa hoi bin tabani. Alikuwa anatamani kuhema kwa nguvu, lakini mbavu hazikumruhusu. Ni kama vile alipewa pumu. Ni wazi alikuwa ameshindwa, ila hakutaka kuingia kwenye mikono ya adui, hivyo basi akatoroka kwa kukimbia. Aliruka ukuta akazama ndani ya gari lake na kuhepa kwa kasi. Jona akahofia kufyatua risasi kushtua majirani. Hakutaka kuwapa hofu wala makisio na mahisio yoyote yale juu yake na mambo yake. Basi akamwacha Kino aende. Huko akafikisha habari aliyokumbana nayo huko. Yakarudi zake ndani na kumtizama Bigo. Akampuzia na kunena mambo yake, akaoga kisha akamjipeleka chumbani alipojilaza na kuendelea kunywa. Bigo aliachwa peke yake pale pale kwenye kiti. Kadri usiku ulivyokuwa unazidi kusonga ndivyo na tafrija ilivyokuwa inazidi kunoga upande mwingine wa simulizi. Saa ilikuwa ni saa 5, ilikuwa inaelekea saa 6 usiku na muziki laini ulikuwa unaburuza eneo, wageni wakiwa wanaserebuka. Ndani ya eneo hili lililokuwa limesheheni taa kali sana zilizokuwa zinageuza usiku kuwa mchana, kulikuwa kuna walinzi kede kede walikuwa wanawalinda wanaume na wanawake ambao walikuwa kwa matafurijani. Watu hao walikuwa ni vibopa, watu wazito wenye nyadhifa zao serikalini ama mara pengine nyeti kiuchumi. Karibia wanaume wote walikuwa wamevalia suti zikipishana tu rangi. Wanawake wa kila magauni ya kupendeza kweli kweli na michumio ya haja. Nyuso za wanawake zilikuwa zimelembwa kwa makeup zilizokuwa zimefita usoni, waling'aa kama malaika, ila hawakugusa kwa mwanamke Miranda. Alikuwa amependeza haswa, pia kwa kujiamini kwake pamoja na kujua kwenda na muda kulimfanya avutie zaidi. Kila muziki ulipokuwa unawekwa alikuwa anajua kwenda na mapigo. Alifanya watu wamtizame na pia kumuongelea wasijue mwanamke huyu alikuwa yupo kazini hapo. Na lengo lake lilikuwa ni kumtia kimiani mheshimiwa fulani hivi. Muziki ulikata, akarejea kwenye viti vyao. Milanda alikuwa ameketi na BC meza moja, meza ambayo ilikuwa imechafuliwa kwa vinywaji. Meza yao ilikuwa inatizamana kwa umbali kidogo na meza aliyokuwa ameketi Mheshimiwa Boka, waziri wa afya.
Mwanaume mnene mweusi mwenye kitambi kama kiroba cha mihogo. Alikuwa amevalia suti na tai ya blue. Mezani alikuwa pamoja na mwanamke fulani mnene, pasi shaka mkewe. Pia na kijana mmoja wa kiume mwenye kadirio la miaka kati ya 27 na 8 au 9 hivi. You did great. Akimaanisha kama amefanya vizuri. BC alikuwa amesema akiwa anatizama meza ya Mheshimiwa Boka. He was really impressed. Now we have to figure the way out to reach him. Akimaanisha kwamba aliguswa sana. Sasa tutafute namna ya kuweza kumfikia. The problem is his wife. Shida ni mkewe, alisema Milanda akikunja shingo kutizama penye lengo. She's very close to him as if she knows our intention. But I will get the way out. Akimaanisha kama amemganda sana kana kwamba anajua lengo letu ni nini. Lakini nitampata tu, nitapata namna. Milanda aliposema tu hivyo akamenyanyuka akijifanya kwamba anatengeneza nguo yake vizuri. Mheshimiwa akamtizama, naye akamtizama na kukutanisha macho. Alitabasamu na kutazama kiaibu, mheshimiwa naye akatabasamu kujibu. Miranda akaketi. Sasa akajua dhahiri Mheshimiwa Boka atakuwa anatizama tizama mezani kwake baada ya hilo tukio. Basi hakujiweka mbali, akawa anampa mheshimiwa macho na kijitabasamu fulani hivi. The bird is fallen onto the trap. Akimaanisha kwamba ndege ameingia mtegoni. Akasema Milanda kwa tabasamu. Now take it. Akimaanisha kwamba asamchukue. Bisi akashadadia. Punde Milanda akanyanyuka akamtizama mheshimiwa kisha akaelekezea macho yake upande wa Mariwatoni. Alafu akaelekea huko anatembea kwa madaha kweli kweli walimbwende jukwani. Mheshimiwa akamsindikiza kwa macho ya ukware. Na isichukue muda akanyuka aende huko huko Maliwatoni. Basi wakakutana Milanda kwenye korido. Mwanamke huyo alikuwa anahangaika na zipu ya gauni lake huko mgongoni akijinasibu kwamba anahangaika kuifungua. Naweza nikakusaidia? Mheshimiwa Boka akapaza sauti akitabasamu. Naona umejileta mwenyewe boya wewe. Milanda akajisemea kifuani. Aligeuza uso wake na kutazama kama amekutana uso kwa uso na waziri. Akaigiza aibu. Hapana, asante mheshimiwa. Akajibu akitabasamu. Ah, bwana mrembo, kwa nini upate shida hivyo na mie nipo hapa? Eh? Milanda hakusema kitu, alitabasamu na kuendelea kuhangaika na zipu yake. Basi mheshimiwa akaamua kujisogeza. Alichukulia kimya kama ndio, akadaka zipu ya Milanda na kuipandisha juu pasi na tabu yoyote ile. Asante sana mheshimiwa, na samahani kwa usumbufu. Au sijali mrembo, unaitwa nani wewe? Flaviana. Milanda akajibu akiwa anatazama chini. Oh, jina zuri kweli aisee. Asante. Mheshimiwa akatazama mazingira akajiona kwamba wako wenyewe, ila alijua fika kwamba hawatamudu kwa muda mrefu hapo. Aidha mkewe aje ama watu wengine waliokuwa wamebanwa na haja. Basi akaamua afanye mambo upesi sana. Sasa mrembo, nataka tupate nafasi ya kuongea vizuri na wewe. Vipi sasa nitakupataje? Una simu? Ndio nayo. Sawa sawa. Mheshimiwa akapekua mfukoni na kutoa kadi ya biashara na kumkabidhi Miranda. Utanicheki basi sawa? Milanda akatikisa kichwa. Sawa mheshimiwa, nitajitahidi. Mheshimiwa akatabasamu na kujilamba lips akatoka maeneo ya maliwato na kurudi kwenye meza yake. Baada kidogo napo Miranda kama amerudi zake akawa amekutana na BC, akamwonyeshea kadi aliyokuwa amepewa na mheshimiwa. That's very big step. Akimwonyesha kwamba hiyo ni hatua kubwa sana. BC akasema akimpongeza Miranda kwa kumpa mkono. We have already put him in our store. Akimwonyesha kwamba huyu tayari tumeshamhifadhi kwenye gara. Sasa wakawa wamekunywa kwa furaha wakiendelea kupanga na kusuka mipango yao. Walikuwa na matumaini makubwa ya kumtia mikononi Mheshimiwa Boka, na lengo lao kuu ilikuwa ni kumtumia kiongozi wa kitengo cha afya kusafirisha mizigo yao kwa kutumia kibali chake yeye. Huyu kwake alikuwa na faida kubwa kuliko Mheshimiwa Eliakimu, kwani yeye anahusika moja kwa moja na mambo ya madawa. Lakini pia gharama yake itakuwa ni ndogo ama hamna kabisa kwa sababu ya kumtumia Milanda kama chambo. Wakiwa wanaelekea ukingoni mwa tafrija hiyo, na sasa walikuwa wanajiandaa kuondoka zao kwa amani kabisa, maana hawajapoteza usiku. Mara kwa mbele yao wanamuona mke wa Mheshimiwa Boka akiwa anakuja. Kabla hajafanya kitu, mwanamke huyo alikuwa yuko mbele yao akiwa ameshikilia kiuno. Habari binti. Alimsalimu Milanda kisha akatabasamu. Safi, shikamoo, maraba. Umenifurahisha sana ese. Umefanya usiku wangu kuwa ni wa kumbukumbu. Miranda akatabasamu. Nashukuru sana mama. Usijasahau kuna jambo moja hivi ambalo nilikuwa nataka tutete mimi na wewe. Ningepata faragha. Alisema mke wa mheshimiwa akimtizama BC. Milanda naye akawa amemtizama BC kabla hajajibu akapandisha mabega. Sawa, hamna shida. Kisha wakasogea kando kidogo. Sina malengo ya kuvunjia heshima, ila nimependezwa sana na wewe nikaona nastahili nikushirikishe katika ile kama utakuwa umevutiwa. Unapendelea mambo ya modeling na ulimbwende hivi? Ah, kiasi. Na kampuni ya ulimbwende na modeling ambayo inahusika moja kwa moja na mambo ya vipodozi na marashi. Ningependa kufanya kazi na wewe. Kidogo Milanda akabanwa kigumizi. Asitaki unipe jibu lote kwa sasa hivi, ni jambo nililokushtukiza. Hebu chukua muda wako na ufikirie, utanipa jibu eh. Mke wa mheshimiwa kama amefungua pochi yake na akatoa kadi na kumkabidhi Milanda. Unajua sikuwa na wazo lolote ile mpaka pale mume wangu alipokuwa amenishtua na kunishauri.
Ni kweli nilikuwa nimevutiwa na wewe. Sema tu akili yangu ilikuwa iko kipatipati zaidi. Mke wa mheshimiwa akanena kitabasamu. Asante sana mama. Nitaona namna nitakavyokuwa. Akasema Milanda, kisha akapeana mikono na kuagana. Miranda akamrudia BC akawa ameondoka zao kuelekea kwenye gari. Miranda akamueleza BC juu ya yale ya mke wa mheshimiwa aliyokuwa amemwambia. It might be an opportunity. Akimaanisha kama inaweza kuwa ni fursa hiyo. BC akasema akitazama mbele kisha kauliza, do you have any hopeful idea from that? Akimaanisha una wazo lolote lenye tija kutoka kwenye hilo? Milanda akamenya lipsi. Perhaps it might spark later, but for now I take it as a chance for me to be officially closer to Mr. Boka. Akimaanisha kwamba pengine linaweza likaja baadaye, lakini kwa sasa hivi nachukulia kama ni fursa ya mimi kuwa rasmi karibu na Bwana Boka. Yes, but you never know as you will be closer to the wife as well. This game becomes very thrilling. We have to win something out of it. Akimaanisha kwamba ndio, lakini hauwezi jua maana utakuwa karibu na mke vile vile. Huu mchezo utakuwa ni mzuri zaidi na tunatakiwa kushinda jambo kutoka kwenye hilo. Milanda hakusema kitu, alikuwa kimya kitafakari. Gari likaunguruma pasipo watu kuongea mpaka wanafika getini mwa makazi ya Milanda ambapo wanaagana na Milanda anaingia ndani baada ya kufunguliwa mlango na mlinzi. Kuna mgeni yote amekuja hapa? Hapana ma'am, hamna. Kabisa? Ndio. Yupo tu Kino. Sasa huyo sio mgeni. Asamani ma'am, nilidhani labda unaulizia mgeni yani. Amekuja saa ngapi? Mida kama ya saa 3 hivi kama nipo sahihi. Hajaja na gari? Milanda kauliza akiwa anaangaza. Hapana, alikuja na bodaboda. Alikuwa amebebelea kitu chochote kile mkononi? Hapana, sijaona zaidi ya simu tu. Milanda kasonya kisha akawa amenyosha hatua zake ndefu kuelekea ndani. Alimkuta Kino akiwa amejilaza juu ya kiti, amejikunyata kana kwamba anahisi baridi kali. Usoni mwake alikuwa na majeraha na hakuwa nadhifu. Akamwamsha. Vipi, mbona hivyo? Umechukua picha? Akauliza maswali kwa mkupuo. Kino akayajibu kwa kutikisa kichwa chake kukataa. Hakutia neno. Hujafanikiwa? Milanda akatamaki kweli kweli. Alikunja sura yake na kushika kiuno, akashusha pumzi ndefu kabla hajakaa. Yalikuwa ni majira ya saa 8 usiku sasa. Kulikuwa kimya na kwa mbali kulikuwa kunasikika vijisauti vya vijibwa vilikuwa vinabweka bweka. Sijafanikiwa kupata picha, alisema Kino akitazama chini. Alimueleza Milanda namna jinsi mambo yalivyotokea ndani ya eneo la tukio. Milanda akashangazwa. Nilikwambia Kino na hukutaka kunisikia. Ah, nini sijakusikia sasa? Nilikwambia yule sio msanii tu wa kawaida, ni mtu mwenye mafunzo na ujuzi, ila wewe ukanipuuzia. Kwa nini ulivyomshambulia ni kana kwamba ulikuwa umeenda kumkamata konda wa dadalai? Kino hakusema kitu, alikuwa anatizama tu chini. Huyu mtu ni nani? Aliweka mikono yake nyuma akitambana kutafakari. Huyu mtu ni nani haswa? Ni mchoraji tu? Kwa nini Bita alimchagua kufanya naye kazi? Kutakuwa kuna sababu yoyote ile ama ni bahati tu? Milanda aliteswa na maswali. Kino akamtazama akamwambia, kama nilivyosema hapo awali, mchoraji atakuwa anafuatiliwa na wale watu waliokuwa wamekuja hapa kutaka ile kamera. Na pasipo na shaka wao ndio watakuwa wanahusika na mipango ya kumuua kwa kutumia gari kama mchoraji alivyokuwa amekuja kushtaki hapa. Wanataka kumuua? Milanda alisema akiwa anatikisa kichwa. Wanataka kumuua, Milanda alisema akitikisa kichwa. Wanataka kumaliza, ina maana kwamba wanajua mchoraji huyo ana picha hatarishi kwao. Ndio. Sasa tutapataje picha Kino? Picha hiyo ni muhimu sana. Nina wazo. Kwa nini tusikae meza moja tukaongea na mchoraji yule? Oh, umeona sasa kile nilichokuwa nakisema. Si kila mara nguvu yatakiwa, lakini mashaka yangu ni kwa huyo mchoraji mwenyewe. Sijui kama atakubali. Nadhani ameshajua kwamba sisi hatuhusiki na jaribio la kumuua. Anaweza kukubali. Sawa, ila akikubali atataka kujua kuhusu hiyo picha. Atataka kufahamu ina nini na kwa nini inatafutwa. Huoni kama hilo ni tishio? Kwani akijua kuna nini? Hapo ndipo mimi naanza kushindana na wewe. Wewe unajua kilichomo kwenye ile picha? Hapana. Unajua imechorwa nini? Labda nini? Hatuna uhakika na pengine tunaweza tukaipata na bado tukashindwa hata kuingamua. Endapo kama ina siri kubwa na ndivyo inavyoonekanika kutokana na utafutaji wake, tutafanyaje? Tutamuua? Kino kimya. Hebu niache nilale. Siku ya leo ilikuwa ndefu sana kwangu, Miranda alisema akielekea zake ndani ya chumba. Hakutoka tena. Basi bwana. Siku nyingine Jumanne akiwa na Jona. Leo naonekana uko busy kwa ndugu yangu, Jumanne alimwambia Jona akiwa anamshika bega. Yalikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi ndani ya ofisi. Siku ilikuwa imejazwa na shughuli kama kawaida. Magari lukuki yalikuwa yanakatiza huko barabarani kama ilivyo kwenye barabara nyingi sana ndani ya Dar es Salaam.
Ni kweli nimetingwa kidogo, John akamjibu Jumanne pasipo kumtizama. Siku hiyo alikuwa amekuja na tarakilishi yake mpakato na ndio alikuwa anahangaika nayo tokea alipokuwa amekuja. Pembeni ya tarakilishi hiyo kulikuwa kuna kijibasha kidogo hivi cheupe. Ndani yake kulikuwa kuna picha aina ya passport. Picha moja ilikuwa imejitokeza kwa nje. Jumanne alikuwa anataka kutoka apate kifungua kinywa, ila kaangaza kidogo alichokuwa anakifanya mwenzake, kile kilichokuwa kimemchukulia muda namna ile. Akaona Jona yuko mtandaoni akisoma soma baadhi ya makala na kupitia baadhi ya picha. Jumanne akapuuza, ila kabla hajaenda akaona picha ile ambayo ilikuwa imejitokeza kutoka kwenye kibasha. Alitazama picha hiyo kwa makini, haikuwa ngeni. Alisogelea akaikodolea vyema kabla hajamuomba Jona ruhusa ya kuichukua na kuisogeza machoni. Unamjua huyo mtu? Jona akamuuliza Jumanne. Kwa mara ya kwanza aliacha mashine yake na kumtizama mwenzake. Nahisi kama namjua. Umetoa wapi? Hakuna mtu amenipatia. Vipi? Ulimwonea wapi? Jumanne alivuta kiti akaketa akaendelea kutazama picha hiyo akavuta kumbukumbu. Oh, sasa nimekumbuka. Ni nani? Huyu ni marehemu Fakiri. Aliwahi kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa samaki. Alikuwa anasafirisha samaki wa maji chumvi mikoa yote Tanzania mpaka huko Kongo, Rwanda na Burundi. Marehemu? Ndio, aliuawa mwaka jana. Aliuawa na nani? Ah, Jona, unadhani mimi nitalijulia wapi hilo sasa? Na wewe niuliza maswali utazani kama vile kachelo wa polisi bana. Jona akatabasamu pasipo hata kutia neno. Amia naenda kunywa chai mzee baba. Baadaye. Jumanne aliaga kaenda, Joe akawa amechukua ile picha ambayo alikuwa anaitazama Jumanne akaitazama na yeye. Fakiri, Jona akajikuta akiwa anaongea mwenyewe. Alitazama nyuma ya picha ile akawa ameona maandishi ya Kichina ambayo yapo kwenye picha zote. Akaweka picha pembeni na kurejea mtandaoni kwa ajili ya kusaka majibu zaidi. Akaandika mauaji ya Fakiri. Halafu akabonyeza kitufe cha OK. Punde majibu yakaja kibao, akaanza kuyapitia moja baada ya moja. Fakiri aliuawa kwa kunyongwa siku ya tarehe 12 Desemba mwaka 2016 maeneo ya nyumbani kwake Masaki. Ameacha mjane na mtoto mmoja ambaye naye alikuja kuuawa juma moja tu baada ya babake, yeye akiuawa kwa risasi. Mpaka sasa hivi hakuna yote anayeshikiliwa na polisi kwa mauaji hayo. Kama juma moja tu hapo nyuma kabla Fakiri ya kuuawa alikuwa akikabiliana na kesi ya ukwepaji wa kodi, kesi ambayo ilikuwa inaelekea kumshinda na hivyo basi kutakiwa kulipa limbikizo kubwa la kodi pamoja na faini kubwa kwa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 500, nusu bilioni. Pengine ungeweza kudhani Fakiri alijiua kwa sababu ya kukwepa fedha hiyo ya biashara yake kufia mikononi, ila hakujiua, aliuawa. Ni wazi serikali isingeliweza kumua mtu anayemdai tena kwa pesa kubwa namna hiyo. Sasa nani alimuua? Na alifanya hivyo kwa malengo gani? Na kwa nini mtoto wake naye auawe? Maswali hayo hayakuwahi kupata majibu toka upande wote ule. Ila juu yake hayo, Jona akapata tena swali jingine. Mbona picha ya Fakiri ilikuwa ndani ya bahasha ya Bingo? Ina maana yeye ndiye alikuwa anahusika na kumuua? Kama ndio, mbona mtoto wa Fakiri haipo? Yeye aliuawa na nani? Alijikuta anashusha pumzi ndefu baada ya kuona ana mlima mkubwa sana wa kuupanda. Lengo lake lilikuwa ni kumjua tu Bigo ni nani na nani aliyemtuma, ila anajikuta akiwa anagundua mambo mengine mengi ambayo hakutarajia kabisa. Ayaache? Hapana. Hayo mambo yanaweza kumsaidia akiunganisha doti kumjua Bigo hasa ni nani na anamfanyia kazi nani. Lakini juu yote haya, kwa nini hawa watu walikuwa wanataka kumpoteza? Kosa lake ni nini haswa? Kama angelikuwa bado yuko ndani ya jeshi la polisi, basi angesema aliingia kwenye anga zao. Ila la hasha. Sasa tabu ni nini? Alishawahi kuwagusa watu hawa pindi akiwa yuko jeshini au ni nini? Akajiuliza, mbona hakumtafuta muda wote huo? Maskini hakujua chanzo ni picha. Picha tu ndo ambayo ilikuwa inataka kumtoa roho. Picha tu ndio ambayo ilikuwa inamuingiza kwenye anga la wababe wanaotaka kunyofoa uhai wake kama vile bite. Jona anarudishwa ndani ya ulingo wa mapambano pasipo kutarajia. Anarudishwa kazini japokuwa alishakataa hii kazi, aendelee na maisha yake mengine. Kabla ya kuendelea kupeluzi na kuhangaika juu ya Fakiri, kwanza akapata wazo la kuyatambua yale maneno ambayo yalikuwepo nyuma ya pasipoti zote za Bigo. Kwa kutumia alama za kichapio cha tarakilishi yake, akawa amekopi maneno yale kwenye injini ya kusakia majibu mtandaoni kisha kasaka. Punde anakuja majibu mengi, anachagua jibu moja la kuliangaza. Anaona maneno matatu tu, pumzi ya mwisho. Kumbe ndio maana yale maneno. Moja kwa moja akawa amejihakikishia kumbe wale watu kwenye pasipoti walikuwa kwenye ahadi ya mauaji. Maana yake ni kwamba walikuwa hapo kwenye pumzi zao za mwisho. Kwa nini wauawe? Ni nani ambaye alikuwa anataka kuwaua? Pasipoti zilikuwa ni mpya mpya tu. Hilo lilimaanisha kwamba orodha hiyo ya mauaji haikuwa ya zamani. Yaani kama kwa ilikuwa na mwaka tu, kama ikizidi basi ni miezi tu kadhaa. Kwa hiyo wote walio kwenye pasipoti wameuawa au kuna wengine ambao bado wapo hai?
Kwa nini hayupo kwenye passport hapa ila analengwa kuuawa? Akili yake ilikuwa inamwambia yeye alikuwa ametokea tu kwa dharura. Kuna watu ambao walikuwa hapo kwenye orodha tangu kitambo. Ni nini basi hicho ambacho kilichomuingiza kwenye hiyo orodha? Maswali akazidi kichwa. Akaona anahitaji kupumzika. Aliachana na tanakilishi yake kabla hajaidaka simu na kwenda zake nje aliposimama na kuangaza barabarani kana kwamba alikuwa anahesabu idadi ya magari. Alitaka kutoka ajipatie kikombe cha chai ila ofisi amwachie nani? Jumanne bado hakuwa amerudi. Aliweka mlazimu angaengae tu macho kabla ya muda kidogo simu yake haijatetemeka na kumwashiria kwamba ujumbe ulikuwa umeingia. Akaichomoa na kuitazama, ni ujumbe wa Facebook kutoka Mariamu, mke wa Mheshimiwa Eliakim. Jona akatabasamu. I think I need your phone number if you don't mind. Akamwonyesha kwamba nadhani nahitaji namba yako ya simu kama utojali. It's okay, I wanted to ask for it earlier, but I hesitated. Akamwonyesha kwamba ni sawa, nilikuwa nataka kukuomba hiyo hapo kabla lakini nikasita. Chati yake na Mariamu zilikuwa zinaonekanika hivyo. Yeye alikuwa ni wa kwanza kutuma ujumbe kuhusu kuomba namba ya simu kabla hajajibiwa na Mariamu kwamba naye pia alikuwa anataka kuomba namba. Did you fear to ask? Akamaanisha kwamba aliogopa kuomba. Somehow, you know, you were impressed so I decided to wait. Akamaanisha kwamba kiasi, si unajua tena ulikuwa umevutiwa sana, kwa hiyo nikaamua kungoja. Jona akatuma vimdoli vya kutabasamu na ndivyo hivyo hivyo punde namba ikawa imetumwa na Mariamu. At what time am I supposed to find you? Akamaanisha kama ni muda gani ambao nataka nikutafute. Jona akatuma ujumbe kuuliza, uzuri Mariamu alikuwa mtandaoni hivyo akamejibu upesi. At any time, akamaanisha kama muda wote ule. Really? Akamaanisha kwamba kweli. Yeah, why asking? Akamaanisha kwamba ndio, kwa nini unauliza? Mariamu akambatanisha ujumbe wake na vimdoli vya kushangaa. I didn't expect that any time. Aren't you in relationship? Sorry for asking though. Akamaanisha kwamba sikutegemea hiyo muda wote. Vipi, haupo kwenye mahusiano? Samahani lakini kwa kuuliza lakini. Don't mind, I'm not in relationship. That's why I'm free. Akamaanisha kwamba usijali, sipo kwenye mahusiano ndio maana niko free. Better for you, expect my call and messages soon. Akamaanisha kwamba ni njema kwako, tegemea simu yangu na jumbe zangu kadhaa karibuni. Wow, I can't wait. Akamaanisha kwamba oh, na ngoja kwa hamu. Jona akatoka huko mtandaoni baada ya kuinakili namba ya Mariam kichwani, akaitunza kwenye simu yake kwa jina la target number 1. Kabla hajaendelea zaidi, Jumanne akawa amerejea, basi naye akawa ameenda zake kujipatia chai angalau atie joto tumboni. Akiwa anangojea kikombe cha chai, akaendelea na kazoezi kake. Akamishia namba ya Mariam kwenye msako wa location kwa kutumia GPS. Simu ikaanza kutafuta taratibu, mara ikaelezea wapi namba ya Mariam inakopatikana. Jona akajikuta na tabasamu. Hadithi imeishia hapa, akanena mwenyewe. Hadithi gani? Mara sauti kamuuliza ikamfanya atoe macho yake kwenye simu. Ala, alikuwa ni Mama K akiweka kikombe chake cha chai mezani. Masikio yako nayo yapo kazini muda wote Mama K jamani. Ah, kama ilivyo mikono yangu pia. Mama K akamejibu na kwa kutabasamu kisha akasema, Jumanne alisema nitakuja. Wapi? Kuna mahali pengine zaidi hapa? Alijigamba Mama K ndani ya gauni lake la kale lenye mistari ya hafifu ya rangi ya kijani. Nywele zake alikuwa amezifumba na kilemba kikubwa sana cha pande la kanga. Miguu yake ndani ya raba ya pinki. Amesema ukija hapo utamlipia chai aliyokunywa. Mimi? Sasa hapa naongea na nani? Au sio Jona wewe? Jumanne mpumbavu kabisa. Alisema Jona akiwa anatikisa kichwa. Anajifanya mjanja eh? Usijali, nitalipia tu. Mama yake akatabasamu kisha kaenda zake. Akiwa mgawani, Jona hupenda kukaa mahali panapoweza kumfanya kaona ofisi yake. Hufanya hivi ili asije akakosa ama kupitwa na taarifa yoyote ile kutoka upande ule wa pili. Akiwa anakunywa zake chai taratibu, kichwani akipangilia mafaili kwa mbali, alikuwa anatazama ofisi na kushuhudia wageni watatu wazungu wakizama ndani. Jumanne aliwapokea kwa bashasha na punde akaanza kuonyesha bidhaa kwa mikono yake iliyokuwa inapanda na kushuka. Ilienda kushoto na kulia. Mpaka Jona anamaliza kunywa chai, wageni walikuwa tayari wameshaondoka. Alishika zake njia kurudi ofisini. Kabla hajafika, akiwa amebakiza kama takriban hatua kama tatu hivi, Jona anamuona mwanamke fulani hivi upande wake wa kushoto, hatua kama 13 kwa umbali. Mwanamke huyu alikuwa amevalia sketi fupi, topu, koti fupi dogo la kung'aa, viatu virefu vilivyokuwa vimekomea magotini, miwani ya jua na wigi refu. Vyote hivi vilikuwa ni vyeusi kwa rangi. Mkono wake wa kuume ulikuwa umebebelea simu kubwa, alikuwa amesimama akichezea hii simu, ila John aliporusha macho yake upande wake haraka sana kigusa sura yake pembeni. Nishawahi kumuona huyu mwanamke wapi? John ajiuliza kana ingia ndani ya ofisi, kimo, rangi na shape ya mwanamke yule kwake havikuwa vigeni kabisa, japokuwa sura hakuwa anaifahamu. Ila kapicha kalikuwa ni kienyeji. Alipokutana na Jumanne na kuanza kuongea kuhusu mambo ya mgawani, akili yake ikampuuzia na kumsahau kabisa mwanamke huyo.
Kwenye majira ya saa 2 usiku Mbweni, mazingira yalikuwa na lashalasha za vijikelele vya hapa na pale kama mara nyingi inavyokuwaga kwenye nyumba za kupanga ambazo zimesongamana pamoja. Katika eneo hili kaya nne zilikuwa ziko ndani ya uzio mmoja mkubwa. Kila nyumba ilikuwa imejitenga umbali mdogo kutoka kwa mwenzake. Nyumba hizi zilikuwa zinafanana kuanzia rangi mpaka mpangilio wake. Kama mtu ni mgeni wa eneo hili, basi unaweza ukapotea na kuchanganya milango. Nisubiri hapo nakuja. Kino aliyekuwa amesimama getini kwa ndani aliupokea ujumbe huo simuni, akangoja. Alikuwa amevalia kibodi cheusi, suruali ya jeans na laba nyeupe. Punde anamuona Mudi, mwanaume yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Bite, akija. Alikuwa amevalia jezi za mchezo wa mpira wa taifa la Hispania. Mkononi alikuwa na simu. Alimpokea Kino, wakaongozana naye kuelekea nyumba ya upande wa kushoto mwa geti. Kwa nje kulipaki lava nyeupe. Wakazama ndani na kujiweka sebleni. Baada ya maongezi mafupi, Mudi akaenda chumbani na kurejea na faili moja hivi kubwa rangi ya samawati ambalo lilikuwa limewekwa mezani. Kuna nyaraka fulani ya malipo hapa. Bite alikuwa ameniachia wiki moja kabla ya mauaji yake. Nakumbuka alinisisitizia sana nihakikishe kwamba natuma pesa kwenda kampuni fulani ya kusambaza umeme wa jua. Mudi akaonyesha nyaraka hizo kwa Kino. Ilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Ila nilikuwa nimetingwa na kazi nyingi sana na hata kupelekea kupita siku tatu nikiwa sijatuma hizo pesa. Siku ya nne Bite alikuja akiwa na mashaka na haraka sana, akaniuliza kama nilikuwa nimetuma ile pesa. Nikamwambia hapana, lakini nikihofia sana huenda atanikaripia kwani alisisitiza sana. Ajabu, akafurahi akaniambia, asante sana Mudi, usitume tena hiyo pesa. Hawa watu ni mafedhuli wakubwa sana, wezi na wauaji, acha mara moja. Kisha akaenda zake. Uone kampuni ndo watumiwa namba moja na sababu ikiwa ni ile pesa. Mudi alimaliza taarifa yake na swali. Kino akaunga mkono hoja. Ni kweli kabisa. Kisha kauliza, na vipi Brokoli? Alichukuliaje taarifa? Mudi akapandisha mabega juu. Sijui. Ila nakumbuka walikuwa wamekaa vikao viwili hivi kama sio vitatu mfululizo. Hatukuambia walikuwa wameongelea nini. Wala hatukupashwa habari kama kuna mabadiliko ama mazingatio yote kutokana na vikao hivyo. Kino aliguna kisha kauliza, unajua wapi Brokoli anaishi? Yeah, najua. Mudi akajibu akitikisa kichwa. Na ulishawahi kuifuatilia kampuni ya umeme wa jua? Hapana, sikufanya hivyo kwa kutegemea polisi watalivalia njuga. Sawa, na vipi kama hili jambo likabuma tena huko polisi? Upo radhi kwenda umbali gani kutafuta haki ya Bite? Kidogo muda akasita. Unamaanisha nini? Unajua Mudi, si kila muda mambo yanaenda kama vile tunavyotarajia ama tunavyotaka sisi. Nadhani uliona namna jinsi polisi walivyokuwa wamekuangusha ulivyokuwa umewapelekea hili jambo. Sasa mimi nataka kujua unaweza kwenda kilomita ngapi kutafuta haki ya Bite? Akadiri ya uwezo wangu. Asante sana. Hicho ndicho nilikuwa nakitaka. Njia hii inaweza ikawa ni ngumu na ndefu. Inabidi tujiandae. Aidha kupitia njia kuu ama nyinginezo, ili mradi tu haki ipatikane. Kino akasafisha kwanza koo, akaendelea. Kikubwa ninachokihitaji kutoka kwako ni taarifa tu. Hayo mengine mimi nitasimamia. Nitahitaji taarifa mbalimbali kutoka ofisini kwenu kama hutojali, yote ya kwa ajili ya Bite. Nitajitahidi tu kadri niwezavyo. Wakapeana mikono, Kino akaaga. Ina maana mgeni unaondoka pasipo hata kupata chochote kitu? Anashukuru sana, usijali. Leo si mwisho wa dunia. Anyway, unaishi mwenyewe? Ya, nipo mwenyewe. Nyumba yote hii? Muda akatabasamu. Ndio, nipo mwenyewe tu. I say. Kino katamaki akiwa anaangaza huku na huku, akapandisha mabega yake na kupinda mdomo. Haya mzee, ningependa unipatie hizi nyaraka zako nikajaribu kuzifuatilia baadhi ya mambo. Pengine naweza nikaibuka na jambo. Mudi akamkabidhi. Kwa makini, bado zinahitajika, ni muhimu sana ofisini. Kino akaitikia kabla hajaenda zake. Cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kumtafuta na kukutana na Miranda. Alikuwa yuko nyumbani kwake akiwa anajipatia kinywaji laini kabisa na kutazama televisheni. Alikuwa amevalia bukta ya Timberland na blouse nyeusi. Akamuelezea yale yote ambayo alikuwa amepata kutoka kwa Mudi. Umefanya kazi nzuri. Miranda akampongeza akipitisha pitisha macho yake kwenye nyaraka alizokuwa amekuja nazo Kino. Lakini Kino, kama vile naijua hii kampuni. Serious? Yeah, serious. Ipo wapi? Kama sijakosea nilishawahi kuiona ikitangazwa kwenye TV. Tena si zamani sana, jana tu hapa. Ngoja. Miranda akanyaka remote yake na kubadili alichokuwa anakitazama kutoka kwenye movie mpaka kwenye channel ya kawaida. Bila shaka nilikuwa nimeona tangazo hapa. Alipoweka hiyo channel wakawa wameendelea na maongezi yao mengine wakigusia swala la picha ya Bite ambayo iliyopo kwa Jona. Nimeona ni vyema nikaona naye binafsi, alisema Miranda akikuna kichwa. Nadhani nikimuelezea vizuri anaweza kanielewa. Hata kama siponipa hiyo picha basi anipe wasaa mdogo wa kuitazama. Unadhani atakubalia? Kino akauliza. Hayo yote ni matokeo, kunikubalia ama kunikatalia. Ila angalau nimejaribu, lakini najua kwamba sitashindwa.
Kino akaguna. Labda, sijui. Kuna tofauti kati yangu mimi na wewe, Milanda akasema akimtizama Kino. Tofauti moja kubwa, mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Mara simu ya Milanda ikaunguruma na kukatisha maongezi. Milanda kama itazama kujua ni nani kabla hajaweka sikioni. Alikuwa ni waziri wa michezo, Mheshimiwa Eliakimu Mtaja. Tunaweza tukaonana binti? Sauti ya Eliakimu iliuliza. Muda gani mheshimiwa? Kesho majira ya jioni hapa nyumbani kwangu. Sawa. Simu ilikata, lakini kama imemkumbusha jambo, kuwasiliana na Bwana Boka, waziri wa afya. Alienda chumbani kwake akarejea na kadi ya biashara iliyokuwa imepewa na mwanaume huyo, akapigwa namba iliyokuwa imeainishwa. Bahati haikuwa kwake, simu haikupokelewa. Alipiga mara tatu kabla hajaamua kusitisha zoezi hilo. Upande mwingine wa simulizi, kesho atakuja, alisema Bwana Eliakimu akimwambia Nade. Wote walikuwa sebuleni peke yao. Sauti ya televisheni ilikuwa inaunguruma kana kwamba ilikuwa imekosa shabiki wa kuitazama. Eliakimu alikuwa amevalia suti ya track ya michezo rangi ya blue. Nade alikuwa amevalia suruali nyeusi ya kitambaa ilikuwa inaendana na koti lake fupi jeusi lenye kola rangi ya pinki. Nadhani mipango yetu imeenda kama tulivyotarajia, alisema Bwana Eliakimu. Nade akatikisa kichwa. Ndio mkuu, lakini kuna kijitatizo kidogo hapa kimetokea. Wapi huko? Ni kumhusu Maxwell Ndoja. Ameapa kutoshirikiana na sisi tena. Amesema kwamba inatosha kwa yote ambayo tumeyafanya. Kwa sasa hivi anataka kufungua ukurasa mpya. Ukurasa mpya? Bloody fool. Bwana Eliakimu akafoka. Anamaanisha nini kusema inatosha? Nade akapandisha mabega yake juu. Tangu lini pesa ikatosha? Akauliza Eliakimu. Maxwell anataka kunipanda kichwani sasa. Inabidi ajue hichi ni kitabu. Hakuna ukurasa mpya kama haupo wa zamani. Na ukitoa kurasa mmoja kwenye riwaya basi riwaya nzima inapoteza maana. Aliposema hayo kama ulaza mgongo kwenye kiti akizama fikirani kwa dakika kama moja hivi, kukawa kupo kimya kabla Nade hajamuuliza. Kwa hiyo tunafanya nini mkuu? Bwana Eliakimu akanyaka simu yake na kutafuta jina la Maxi, akaliita. Baada ya muda mchache ikapokelewa. Max, tunaweza tukaonana? Bwana Eliakimu akauliza. Mzee huyu waga haongei na mtu kwenye simu kuhusu mambo yake. Kuficha taarifa zake kubwa, anamuomba tu mtu wake wakutane, na hupendelea zaidi nyumbani kwake kama mahali pa makutano. Hapana, hatuwezi kukutana, ikajibu sauti ndani ya simu. Kwa nini? Kwa sababu sina tena sababu ya kukutana na wewe mheshimiwa. Nadhani kibaraka wako ameshakwambia. Maxi. Simu ikakata. Bwana Eliakimu akaitazama kana kwamba haamini. Amekata, akasema akimtazama Nade. Hivi wewe ananijua ama ananisikia tu, si ndio? Arusha pumzi ndefu, alikuna kidevu, akakuna kichwa. Hatuwezi tukamwacha huyo mtu hai, akasema Bwana Eliakimu. Anajua siri nyingi sana za kwetu huyo. Mno. Hawezi akatoka tu kienyeji namna hii. Tutapataje uhakika wa taarifa zetu kwamba zitakuwa ziko za siri kwake? Hilo ndio jambo kubwa, siri ziko mashakani sasa. Hatuwezi kujua ni kimemsukuma mpaka ajitoa kwenye duara. Kwa nini kummaliza? Nisingeweza kummaliza pasipo idhini yako mkuu. Eliakimu akanyanyuka akiwa anaweka mikono yake nyuma ya mgongo. Hakikisha kesho unamaliza huyu punguani. Usibakize ushahidi wote ule nyuma, alisema Bwana Eliakimu kwa macho ya kumaanisha. Sawa mkuu, nitajitahidi. Nade akapokea kauli. Eliakimu akaenda zake nyumbani, alikuwa amekunja uso akibinua mdomo. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini ulimuua Fakiri? John alimuuliza Bigo ambaye alikuwa yuko hapo kitini kwa masaa ya kutosha sasa. Bigo hakuwa amekula wala kunywa chochote kile. Tangu alipofungiwa kwenye kiti chake amesogea wala hata kwenda popote pale. Kuepusha asije kapiga makelele na kuzua tafrani, Jona waga na kama amemfunga mdomo pale anapokuwa anataka kulala ama kuondoka. Bigo alitabasamu na kumtazama Jona kwa kebei sana. Sijui nini ambacho nakiongelea hapo, akajibu kisha akalaza kichwa chake kutazama chini. Bigo, unapenda kuhangaika na kuteseka namna hii? Jona akauliza. Mimi sina shida na wewe, najua kwamba ni kibaraka tu unayetumwa. Mimi nina shida na bosi wako. Na shida yangu ni kujua kwa nini anataka kuniua. Kwa nini anataka kuniua? Bigo akatabasamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja msanii. Sisi waga tumfuati mtu wala kusumbuka na mtu asiyekuwa na faida kwetu. Tunamfuata yule aliye na chetu, yule ambaye ana kitu tunachokitaka. Mimi na kipi chenu? Bigo akatikisa kichwa kichovu sana. Sina haja kukwambia, utakuja kujua tu mwenyewe. Kwa sababu mimi ni wakufa tu, aiza nifie kwako ama kwa mkuu wangu. Najua hata niacha hai, kwa hiyo sina cha kupoteza. Fanya upendacho. Asina haja kuua, nipe taarifa unazozitaka. Alafu na kuacha uwe huru. Bigo akajaribu kucheka ila zoezi likashindikanika. Hakuwa na ushirikiano kutoka tumboni. Huru? Siwezi kuwa huru kama maisha yangu yote. Kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu najua njia pekee ya mimi kuwa huru ni kifo. La hasha, sipo huru kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuniweka huru, inabidi uniue. Sina haja ya kuua Bigo. Basi mwenyewe nitajiweka huru. Kivipi? Hauwezi kujiua hapo. Katika hali ya kushangaza, Bigo akaanza kuvuja damu nyingi mdomoni. John akashangazwa sana na hilo tukio. Alimkagua Bigo kwa macho yake, lakini hakuona kama kulikuwa na mushkili popote pale. Mbele ya macho yake Bigo akalegeza kichwa, akakata pumzi. Msikilizaji, hii ndo kazi na mziki ambao uko mbele ya mtaalamu wetu Jonathan mchoraji. Watu wanataka kumuua. Jamaa hajui kwa nini wanataka kumuua, lakini sisi tunajua kwamba ni ile picha aliyokuwa ameichora kutoka kwa kazi aliyokuwa amepewa na Bite ndio ambayo inataka kuondoka na uhai wake. Tena sio kwamba watu kama wamempangia kinamna hiyo, hapana. Hata kwenye orodha ya watu kuuliwa alikuwa hayupo kabisa. Huyu kajitokeza tu, yani kakatiza tu kwenye kazi za watu. Kizembe tu anatakiwa kufa. Lakini sasa wanataka kumuua, anajua tu kwamba jamani mchoraji tu wa kawaida, mchora picha tu. Kwa hiyo hata wanavyokuwa wanamuendea na kama wanaendea sisimizi au mende tu kwenda kummaliza kizembe tu namna hiyo. Lakini hawajui kama mwamba kajipanga kweli kweli. Nyumba yako unajua jinsi ilivyo? Hiyo nyumba yake kwanza ina andaki. Alafu ina vyumba ambavyo ni vya siri, vina masela na madokumenti ya kutosha kabisa, mjanaka feki na kila kitu. Mwamba kajipanga isivyo kawaida. Lakini Miranda ameshashtuka mapema kwamba huyu mwamba sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo hata jinsi ya kumwendea nitakumwendea kwa mahesabu makali sana. Mwisho siku Miranda amepanga kwenda kuongea naye tu kidiplomasia. Amueleze kwamba wanachokitaka ni ile picha, na ile picha wao wenyewe hawajui na kitu gani, lakini wanaamini kwamba ina siri za watu ambao wanamtafuta kutaka kumuua. Sawa. Miranda akamwambia Bwana Kino kwamba tofauti yake yeye na Kino kwamba yeye ni mwanamke, afu Kino ni mwanaume, kwa sio na mashaka kuna namna ambayo Miranda atafanya kuweza kumlainisha mtaalamu wa kuitwa Jonathan mchoraji mpaka apate kumuelezea na kumuelewa juu ya ile picha. Kama hatampatia picha aondoke nayo basi hata ampe tu aitazame ili kuona anaweza kuamua kitu gani kutoka hiyo picha. Sawa. Lakini pia mtaalamu wa kuitwa Jonathan anazidi kuvumbua mambo kadri anavyozidi kukutana mambo haya ya kutisha ambayo anataka kumwangamiza nafsi yake. Anapata kujua kwamba kuna fakiri alikuwa ameuawa na watu ambao haijulikani ilikuwaje mpaka akamuua, lakini alikuwa ni msafisha samaki tu kutoka mikoani kwenda mikoani na hata kwenda nje ya nchi pia. Lakini mwisho wa siku ameuliwa, mtoto wake akauliwa pia. Ilikuwaje na ikawa vipi? Majibu yako ndani msikilizaji ya sehemu zinazofuata simulizi yetu Jonathan mchoraji. Tuwe pamoja katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Steve Morelli, mtunzi wa simulizi tamu na kwenda kwa ajili ya Mkufu wa Malkia wa Goshen. Kama hujapata kuisikiliza basi hakikisha unaitafuta sasa hivi ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, Mkufu wa Malkia wa Goshen. Mtunzi ndo huyo huyo. Kule alitupa mambo ya kusisimua kweli kweli. Mambo ya zama za kale karne ya 10 huko tuliburudika kweli kweli. Lakini vipi huku? Kwa Jonathan mchoraji, mambo ya jasusi, upelelezi na mambo ya kibabe kwa wingi sana. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 4 kwa burudani zaidi. Bye bye. Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jonathan mchoraji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Jonathan alikuwa yuko akiendelea kumfanyia mahojiano Bwana Bigo. Lakini Bigo akamwambia kwamba hata kama nikikwambia au nisipokuambia ukaniua ni sawa tu na nikitoka mahali hapo kwa sababu nitaenda kufa. Lakini Jonathan akamwambia nataka nikuweke huru. Akasema huru? Siwezi kuwa huru kama katika maisha yangu yote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu najua njia pekee ya mimi kuwa huru ni kifo. La hasha, sipo huru kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuniweka huru, inabidi uniue. Hasina haja ya kuua Bigo. Basi mwenyewe nitajiweka huru. Kivipi? Huwezi kujiua hapo. Katika hali ya kushangaza, Bigo akaanza kuvuja damu nyingi mdomoni. Jona akashangazwa sana hilo tukio. Alimkagua Bigo kwa macho yake, lakini hakuona kama alikuwa na mushkeli popote pale. Mbele ya macho yake Bigo akalegeza kichwa, akakata pumzi. Tukatumishi hapo katika sehemu iliyopita msikilizaji, sehemu ya 3. Basi tuende pamoja katika sehemu ya 4. Simulizi imetungwa na Steve Moleli, mtunzi wa simulizi tamu na ya kusisimua kweli kweli ya karne ya 10 huko baada ya Kristo, inayokwenda kwa jina la Mkufu wa Malkia wa Goshen. Simulizi moja tamu sana, iko YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama hujapata kuisikiliza basi fanya hivyo. Wakati huo tukaendelea kutadadi na simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jonathan Mchoraji. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. WhatsApp 0677062012. Android application SMX app iko pale Play Store na unaipata simulizi mpaka mwisho na nyingine nyingi mpya zinapatikana huko. Tunaendelea na simulizi yetu. Muda mfupi mbele bado John alikuwa ameduaa tu, ulimi ukatoka mdomoni mwa Bingo na kudondokea chini. Bingo alikuwa ameunyofoa ulimi wake kwa kutumia meno. Shit. Jona akalaani sana. Alishika kiuno akatafakari, Hakutaka kabisa kumuua Bigo, ila bado tu msala ulimwangukia. Sasa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kwenda kumzika, tena wakati huo huo wa usiku isije ikaleta nongwa. Alibeba mwili wa Bigo mpaka uwani, kisha akawa amechimba shimo na kuuzika. Zoezi hilo likawa limechukua nusu saa kulimaliza. Alikuwa ametepeta jasho, akaenda kuoga kabla hajatulia sebuleni kutafakari. Bigo ameshaenda sasa, nini anafanya? Akapata wazo la kufuatilia maneno ya Kichina, pumzi ya mwisho. Alihisi pengine inaweza kuwa ni ishara ikamsaidia kugundua vitu vingine muhimu na vikubwa. Akaunganisha tarakilishi yake na mtandao kutoka kwenye simu, kisha akawa ameanza kuwandawanda huko mtandaoni. Aliandika maneno yale ya Kichina na maana yake kwa Kiingereza, alafu akaanza kusaka majibu. Baada ya punde majibu kadhaa yakaja, akaanza kuyapitia moja baada ya jingine. Taarifa zilikuwa finyu na taarifa nyingi kati ya hizo finyu hazikuwa zile alizokuwa anazitaka yeye. Lakini asitoke mtupu akakutana na taarifa moja tena iliyokuwa imejificha ficha huko mwishoni mwishoni kabisa. Taarifa hii ilikuja kabla kidogo ya janga hili, ilikuwa inawahusu watu wawili huko Shanghai, China waliouawa na polisi. Jona akapitia taarifa ya tukio ambalo lilikuwa limetokea mnamo mwaka 2002, akaja kugundua watu wawili walikuwa wametumwa kumaliza mfanyabiashara mmoja wa vipuli ambaye kwa bahati yake alitoa taarifa mapema kwa polisi. Mfanyabiashara yule aliwaambia polisi kwamba alikuwa ametumia ujumbe mfupi kwenye simu yake, pumzi ya mwisho, siku moja kabla hajavamiwa. Hakuelewa ujumbe huo ila kwa usalama wake, maana na maadui wengi kibiashara, akatoa taarifa polisi. Hapa Jona akajua kumbe pumzi ya mwisho ni kitu ambacho kipo ulimwenguni na si tu Tanzania pekee. Ni mtandao mpana, lakini pia ni kitu cha muda mrefu. Na takitiko kiasi kikubwa ilikuwa ni kwa watu wakubwa, hasa wafanyabiashara. Wauaji wa pumzi ya mwisho waliuawa na polisi kwenye majibizano ya risasi, hivyo haikupatikana taarifa yoyote kutoka kwao. Haikujulikana nani aliwatuma na ni kwa malengo gani. Jona akaamua kutafuta jina la mfanyabiashara huyo aliyekuwa amenusurika kifo, akapata taarifa aliuawa baada ya juma moja tu tangu alipokuwa amesalimika. Aliuawa kwa risasi na watu wasiojulikana waliokuwa wametumia gari lililokuwa lipo kwenye mwendo kasi. Kumbe alikuja kutafutwa na kuuawa. Jona akatamaki. Alitafuta tafuta lakini hakupata kingine zaidi ya hicho. Ilimaanisha kwa Jona kwamba wauaji hao wa pumzi ya mwisho walifanikiwa kutekeleza mauaji hayo mengine pasipo kujulikana. Issue ya mfanyabiashara huyo wa vipuli ilikuwa ndo pekee ambayo ilikuwa imewekwa uchi, angalau ikaacha nyayo juu ya mchanga. Lakini wapo nyuma ya nani? Nani ambaye anawatuma na kwa ajili ya malengo gani? Hayo bado yalimsumbua. Aliona njia pekee ya kupata majibu ni kwa kutumia udadisi wake kwenye hili jambo la Fakili. Huu ndio moshi pekee ambao unaweza kumuonyesha moto upo wapi. Akadhamiria kukutana na mjane wa Fakili, na kama akifanikiwa basi atapata ngazi ya kumpelekea hatua nyingine. Akasema tarakilishi yake na kwenda kuchomoa chupa ya kileo kutoka kwenye jokofu. Akaenda nayo mpaka kitandani, akaketi na kunywa taratibu kile vicho huku akitafakari na huku akingoja kileo kimkate fikira alale. Baada ya kama robo saa chupa ikawa kando, wakati akiwa tayari ameshajigeuzia upande mwingine. Majira ya saa 11 na dakika 18 asubuhi, Afrikana, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Chai ipo tayari, alisema mwanamke mmoja mnene mweusi ambaye alikuwa amevalia gauni la kulalia. Makadirio ya umri wake ni miaka 30 na mapema hivi. Alikuwa anamwambia mwanaume mwenye umbo la saizi ya kati, maji ya kunde, akiwa anatengeneza suruali yake akijitazama kwenye kioo. Kwa makadirio pia umri wake haukuwa mbali sana na mwanamke ambaye kwa wazi alikuwa mkewe. Asante, umeshawaamsha watoto? Mwanaume akauliza. Ya, wanajiandaa saa hizi. Si unajua school bus lao gari linawahi sana. Mwanamke alijibu na kisha kama ameenda kitandani alipokuwa ameketi na kuendelea kumtazama mwanaume huyo ambaye hakukaa muda mrefu sana kabla hajatoka ndani ya chumba na kwenda sebuleni kupata kifungua kinywa. Zoezi likawa limemchukua dakika 8 tu, akawa amerejea tena chumbani kuchukua mkoba wake na kumwaga mkewe. Usisahau kuja na kile kitu sawa, mwanamke alisema akiwa anamtazama mume wake machoni. Mume akatabasamu. Nitaomba unikumbushe kwa ujumbe majira ya jioni. Sawa, mwanamke akaitikia kisha kama amembusu mumewe kumwaga. Mwanaume akawa ametoka ndani mpaka kwenye gari Suzuki Vitara nyeupe. Akatupia begi lake viti vya nyuma na kuwasha gari. Ila kabla hajasogeza chombo kwenda popote pale, ghafla akajikuta akibanwa pumzi na kitambaa. Alipapatika kwa muda mchache mno kabla hajalegea, akilaza kichwa chake akiachama mdomo wazi. Anatoka mwanamke ndani ya gari akiwa amevalia suti nyeusi, suruali ya kitambaa ya koti. Mkono wake wa kuume alikuwa ameshikilia pochi nyeusi. Alikuwa amevalia wigi kubwa jeusi lililokuwa linaficha uso wake. Aliufuata uzio kwa ukwenda kujimwagia nje ya nyumba. Alipitia pale ambapo nyaya za umeme zilikuwa zimekatwa. Haikujulikana aliingiaje kwenye gari na kufanikisha zoezi lake. Hiyo kazi sasa aliachiwa polisi wahangaike nayo.
Mwanamke aliposonga mbali na nyumba alikuwa amefanya tukio, akatoa simu yake ndani ya pochi na kutuma ujumbe. Tayari kazi imeisha. Alipoona tayari kwamba ujumbe umefika, akarejesha simu yake ndani ya pochi, akapotea akiacha msiba nyuma. Majira ya saa 10:30 jioni ndani ya nyumba ya Mheshimiwa Eliakim. Naona umekuja on time, alisema Eliakim kwa tabasamu akiwa anapeana mkono na Miranda. Si unajua ukiitwa na mheshimiwa lazima uzingatie muda, alisema Miranda akiwa anarudisha tabasamu kwa Eliakim. Nyie ndio waheshimiwa wenyewe bwana, sio sisi. Karibu sana. Asante, nimeshakaribia. Alikuja mfanyakazi wa ndani akapewa oda kuleta vinywaji laini. Maongezi yakaendelea baina ya Miranda na mheshimiwa. Nimekuita hapa kwa ajili ya ule mpango wetu. Nataka nikupatie mrejesho wa hatua ambayo imefikia mpaka sasa. Ndio mheshimiwa. Kila kitu kipo sawa. Mambo yameenda kama ambavyo nilikuwa nataka yaende, japo kuna mushkeli kadogo hivi kalikuwa amejili, ila nimeshakasuluhisha. Nimeshaongea na kuwapanga wahusika. Sasa kinachohitajika ili tumalize hii hatua yetu ni pesa. Mfanyakazi alikatisha kidogo maongezi yao kwa ujio wake wa kuleta vinywaji, sharubati ya embe. Kila mtu akateka glasi yake moja kutoka kwenye tray. Mfanyakazi akaenda zake, maongezi yakaendelea. Hii pesa ambayo inahitajika hapa sio yangu, la hasha. Ni ya kufanikisha tukio kwa kuwapatia mgao hawa vibaraka wadogo wadogo angalau ili wafunge midomo yao. Kama unavyojua sisi ni watekelezaji na wasimamiaji tu, ila utendaji upo mikononi mwao. Ndio mheshimiwa. Sasa nawasikiliza ninyi. Hili jambo la malipo yao mtalikamilisha muda gani? Miranda akanywa kwanza kinywaji jifundo moja kisha kauliza. Ni kiasi gani mheshimiwa? Ah mama, kwani haufahamu? Kiasi ni kile kile cha siku zote. Kwani tushawahi kubadili? Sawa mheshimiwa, lakini siwezi kukupa majibu ya moja kwa moja pasipo kuonana na mkuu wangu kwanza. Inabidi nimfikishie hizi taarifa. Unajua kabla sijakutafuta wewe nilikuwa nimemtafuta kwanza yeye, maana najua yeye ndiye mhusika wa mambo ya fedha. Na nilikuwa nimefanya hivyo kwa siku mbili kabla sijakutafuta wewe. Hakuwa anapokea simu zangu wala hata kujibu message zangu. Sijajua nini shida. Pengine anakuwa ametingwa tu kiasi cha kutoweza hata kurejesha ujumbe mfupi. Na ili hali anajua kabisa kwamba kuna jambo nyeti lipo mbele yetu. Au mna mpango mwingine wa ziada? Mheshimiwa kama ameuliza akimtizama Miranda machoni. Miranda akahisi msisimuko fulani hivi mwilini. Swali hili lilikuwa limefanya sharubati alikuwa amekunywa igome kupita kooni. Akajitahidi kukaza macho yake yasizalishe shaka lote lile. Akatikisa kichwa. Hapana mheshimiwa. Usiwe na mawazo kama hayo. Hatuna mpango wote ule. Hili jambo la mawasiliano sio kwako tu, hata kwangu pia. Kwa muda kidogo sijawasiliana na mkuu, hapatikani kwenye simu yake. Ndio maana nikasema pengine amebanwa na kazi. Sasa anabanwa na kazi gani kama hizi zake hazifanyi? Anyway, hili jambo la haraka. Kumbukeni huu ni mpango haramu, hautaki kabisa kuvuta muda, otherwise utabumburuka. Nimekuelewa mheshimiwa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanikisha hili. Kama kuna tatizo mnaweza kunishirikisha, it's okay. Sawa. Miranda akashindwa hata kumaliza sharubati yake, akaweka glasi chini na kuaga. Mbona mapema hivyo? Kuna mahali natakiwa kupitia mheshimiwa. Hakutaka kabisa kubakia hapo. Aliona kadri anavyozidi kukaa hapo basi muda si mwingi anaweza kushtukiwa. Alipopanda gari na kutoka ndani ya jengo la mheshimiwa, akampigia simu BC na kumpasha habari aliyokuwa amekumbana nayo. BC akamtaka waonane kesho yake kwani amebanwa na kazi kwa muda huo. Basi baadaye kwenye vyombo vya habari na mitandaoni, taarifa ya mauaji ya afisa wa serikali ajulikanaye kwa jina la Maxwell Ndoja ikasambaa na kutawala. Picha za afisa huyo akiwa yupo kwenye gari lake ambalo bado lilikuwa linachemsha injini ndio zikawa ni mjadala huku na huko, watu wakiwa wanashangazwa kwa namna tukio lilivyokuwa limefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Msemaji wa jeshi la polisi alisema tukio hilo lilikuwa limefanyika majira ya asubuhi ya mapema, ambapo mlinzi aliziraishwa na muuaji kabla hajafanikiwa kumnusisha sumu afisa huyo. Mke wa marehemu ndiye alikuwa ametoa taarifa polisi ya kumkuta mume wake akiwa amekufa ndani ya gari baada ya kwenda kumtizama kutokana na kupata mashaka kuliona gari kwenye majira ya saa 1, ili hali mumewe alikuwa ameanza kuondoka muda mrefu nyuma. Hakuna uharibifu wote ulikuwa umetokea zaidi ya ukataji wa nyaya za umeme tu na hakuna mtuhumiwa yote aliyekamatwa. Upelelezi unaendelea. Nade na Bwana Eliakimu wakatazama habari hiyo kwa tabasamu kubwa kweli kweli. Kazi si kwamba ilikuwa imeisha, bali pia ilikuwa imetendwa vyema sana. Lengo la kutazama habari hiyo ilikuwa ni kuthibitisha kama tendo limefanikiwa, yani Max amekufa na hakuna ushahidi wowote ulioachwa nyuma. Hivyo vyote kwa pamoja vilikuwa vimepatikana. Bwana Eliakimu akampongeza Nade kwa kazi nzuri. Hujawahi kuniangusha Nade, inabidi nikupe zawadi nzuri na kubwa, alisema kwa tabasamu. Nimefanya tu kazi yangu mkuu, wala hata usijali. Nade akasema kitabasamu kwa haya, ndio ni kazi yako, ila umeitenda vyema sana. Anayetenda vyema siku zote hupongezwa. Asante mkuu. Unataka zawadi gani nikupatie? Yote tu mkuu, naona nastahili.
Eliakimu akajikuta akiwa anakuna kidevu na kutabasamu. Sawa, najua nitakupatia zawadi gani. Nipe muda kidogo kutafakari. Nade akatikisa kichwa kuafiki. Eliakimu akaendeleza maongezi. Vipi, alikupatia mushkili kwenye tendo? Hapana. Hakuweza hata kufurukuta hata kidogo. Kabisa. Ndio, alipovuta hewa mara moja tu basi habari yake ikameishia hapo hapo. Aisee, hizi dawa zina nguvu sana. Zinaonekana ni kali mno. Ile glovu niliyoivaa kwa ajili ya tukio nimeitazama hivi punde, nimekuta ikiwa imekatika katika hivi na kulainika kama bubblegum. Seriously? Ndio mkuu. Unajua haya ndio madawa yanayosafirishwa kuingiza nchini na kina Milanda? Yeah, uliniambia. Nilifanya tu kuchomoa chupa moja kwa ajili ya kaudadisi kangu tu. Nikagundua ni sumu, ila sikuwa makini kwenye kuchambua madhara yake. Kama ni makubwa hivi, hili jambo linatisha, ni hatari sana. Itabidi tufuatilie kwa ukaribu sana namna jinsi mwili wa Maxwell utakavyokuwa baada ya kuingia sumu mwilini. Kwenda hospitali? Hapana, mbona kuhangaika hivyo? Nitaenda msibani kutoa pole. Bila shaka mke wake atanieleza yote na nataka kuyafahamu. Nade akatikisa kichwa kwa afiki. Uone tukaja kutumia pia sumu hizi kumaliza yule mtu wetu baada ya kumaliza kazi. Mheshimiwa akapendekeza na kuongeza. Siku tutakayokuwa tumekata mzizi wa fitina, nitafurahi sana na roho yangu itakuwa imekaa kwa amani. Hilo ndio jambo pekee ambalo lilikuwa limebakia likininyima usingizi. Usijali mkuu, nalo litaisha pia. Nade akasema kwa kujiamini. Siku itakapoisha, nitahakikisha kwa uwezo wangu wote na kutafutia zawadi ambayo hautakuja kuisahau maishani mwako daima. Umesikia? Nimesikia mkuu. Haya, nenda kapumzike sasa, kesho uende na kazi. Saa 2 asubuhi maeneo ya Masaki, Dar es Salaam. Karibu, sauti ya kiume ilifoka kutokea ndani ya uzio punde geti likafunguliwa na kichwa kikajichomoza kutazama nje. Alikuwa ni mwanaume mweusi mwenye nywele ndogo pilipili, alikuwa amevalia koti kubwa rangi ya bluu na suruali ya kitambaa miguuni akiwa peku. Alipotazama nje akamkutana na John ambaye alikuwa amevalia shati jeupe la draft, suruali ya kitambaa na moka nyeusi. Naweza nikakusaidia? Ndio, bila shaka hapa ni kwa marehemu Fakiri. Mwanaume getini akatikisa kichwa kukubali. Mimi ni afisa wa polisi. John akaonyesha kitambulisho chake bandia. Nimekuja hapa kuonana na mwenye nyumba. Kuna tatizo gani afande? Mwanaume getini akauliza upesi, macho yake yalikuwa amebeba hofu. Hamna tatizo kabisa. John akamshusha pressure. Ni kwamba tunahitaji tu nifanye naye maongezi. Kuhusu marehemu au kuna jipya? John hakujibu, akamkazia macho mwanaume huyo. Karibu, unaweza kaingia tu. Jona akazama ndani mpaka sebleni, mke wa marehemu Fakiri akaitwa kuja kuungana naye. Alikuwa ni mwanamke mnene mfupi, maji ya kunde, alivalia dela la njano lenye maua mekundu mekundu. Macho yake yalikuwa ni madogo, mashavu makubwa na kidevu kisichoonekana. Alimkarimu Jona kwa sauti nyembamba ya chini. Unatumia kinywaji gani? Hapana mama, nashukuru sana, wala usijichoshe. Nipo sawa kabisa. Hata chai? Hapana mama. Basi naomba unipatie maji ya kunywa tu kama utajali. Mama akamwita mwanaume yule aliyekuwa amempokea Jona, Sabi kwa jina, akamwagiza alete maji ya kunywa. Jona akajitambulisha na kueleza dhamira yake, alikuwa hapo kwa lengo la kufufua kesi ya Bwana Fakiri iliyopotelea hewani. Kuna taarifa chache nazihitaji kutoka kwako, akasema Jona. Naomba ushirikiano wako tafadhali kikamilifu. Usijali, lakini sina taarifa yote ile mpya, zote nishatoa kwenu polisi. Au utaniambia tu hizo hizo ambazo ulishazitoa. Kama nilivyosema hapo awali, tunaifufua hii kesi. Haya, karibu. Mama huyo hakuonekanika mtu mwenye matumaini. Si bora alichoshwa na mahojiano ya aina hiyo. Hakuona jipya ama la maana. Alikuwa anatimiza tu wajibu. Kuna adui yote ya kibiashara unayemuhisi pengine anahusika na mauaji ya mmeo? Hapana. Hamna yote ule? Ndio. Wewe unahisi kwa nini mmeo aliuawa? Sijui, siku zote mafanikio maadui hayakosekani. Mama, nipo hapo kwa ajili ya kusaidia. Najua umechoshwa na mahojiano ya aina hii hapa na pengine waona kabisa na kupotezea muda tu. Tafadhali, hebu naomba unipe ushirikiano wako na kuahidi utaona matunda ya hichi ambacho tutakachokifanya. John akasema kwa kujiamini akimtazama mama machoni. Muda mfupi macho ya yule mama yakawa mekundu. Nimeongea na kuongea sana. Nimelia na kusaga meno lakini hakuna aliyejali. Alipotokea mtu wa kujali naye hakuishi, wakammaliza. Mama akapangusa machozi kwa vidole vyake. Pole mama, najua inaumiza. Nitafanya kadri ya uwezo wangu kuwaleta wahusika wote mbele ya haki. Mama akawa kimya tu kwa muda kidogo, ni kama vile alikuwa anavuta kumbukumbu ila iliyokuwa inamchoma sana. Uso wake ulijieleza kwa nta za machozi. Nakumbuka kabla mume wangu hajafa alikuwa ananiambia kila siku maisha yake yapo mashakani. Nikamuuliza kwa nini aende polisi, akawa anajibu haitosaidia. Sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini mpaka pale alipokuja kufariki. Ile kauli yake haitosaidia kweli nikaanza kuishuhudia.
Alikuwa anakuambia nini kinachoweka maisha yake rehani? Ndio. Unajua alikamatwa kwa kosa la kutokulipa kodi. Biashara yake ikayumba sana kwa maana ilikuwa ni kiasi kikubwa sana alichokuwa anataka kulipa, bali na msongo wa mawazo. Akahangaika huko na huko kutafuta pesa hiyo, lakini hakuipata kwa wakati. Alipokuja kupata haikuwa kamili, bali nusu ya ile ambayo alikuwa anatakiwa kulipa. Aliniambia kama amepewa na mshirika mmoja hivyo kibiashara anaitwa Sheng. Lakini pesa hiyo alipewa kwa masharti ambayo alishindwa kabisa kuyatimiza na hatimaye kuuawa. Hebu naomba uniweke wazi kila kitu mama. Masharti gani hayo? Na huyo Sheng wamjua? Mama kafuta kwanza machozi kabla hajasema. Hakuniweka wazi. Aliniambia kifupi tu kwamba ameambiwa asafirishe vitu fulani hivi ndani ya mzigo wake wa samaki kwenda Rwanda na Burundi. Na huyo Sheng simjui. Yeye mwenyewe mume wangu hakuwa anamjua. Sheng ni mtu wa kutuma watu tu. Walikuwa wanakuja hapa wawakilishi wake kuteta na mume wangu. Kwa hiyo ina maana mumeo aligoma kusafirisha mzigo huo? Ndio. Hivyo Sheng hakumalizia kumpatia nusu ya pesa anayodaiwa mpaka kiasi fulani cha mzigo kitakaposafirishwa. Sasa mume wangu baada ya kupata nusu ile kutoka kwa Sheng akaamua kutafuta nusu nyingine ambayo kwa kuwa kiasi kilikuwa kishapunguzwa akaipata kwa urahisi. Kabla hajalipa wakamuua. Mama akamaliza kukulia, ikabidi Jona apoteze kama dakika 4 hivi kumbembeleza kurudi kwenye hali yake ya kuongea. Na kuhusu mwanao, kifo chake kinahusiana naye? Ndio. Ndio, Salim alikuwa anataka kutafuta haki ya babake. Unajua Salim alikuwa anashirikiana sana na babake kwenye mambo ya biashara. Alikuwa anajua mengi sana huko kuliko ni mimi. Shida yake ilikuwa ni kutafuta tu haki ya babake, ila matokeo yake akapata kifo. Jona alinakili alitoka mpata kama huyo. Alipomaliza kama mwaga na kumpa moyo, alimwambia haki itapatikana hata kama ya kukawia. Saa 4 usiku Lorenzo Night Club. Baada ya kugongesha glasi zilizokuwa zimejazwa mvinyo, Lee akanywa fundo moja kubwa, kisha kauliza wenzake watatu waliokuwa pamoja naye kwenye meza. Bado kimya. Wakatazamana kwanza, wengine hao watatu walikuwa ni Niga, Devi na Mombo, kampani yake ya kazi. Walikuwa wamevalia jezi za blue zilizokuwa zinatofautiana kukoza tu. Juu akivalia matisheti isipokuwa Lee peke yake ambaye alikuwa amevalia jaketi dogo jeusi mtindo wa kizibao. Naona bado kimya, akajibu Mombo na sauti yake nzito baada ya wenzake kuwa kimya kujibu swali. Usikute bingwa kamalizwa na sisi tuko tu hapa tunabugaza tu macho, akasema Devi. Sauti yake muda wote ilikuwa inakwaruza kama bati iliyokuwa inasuguliwa na msumari. Home kwake hayupo wala maskani zake zote. Muda sasa tutafuta sio kawaida. Niga naye katia neno kisha kukawa kimya. Kwa namna basi anavyomtafuta akimpata anaweza hata kumtafuna mbichi. Devi akasema akitikisa kichwa chake kama mtu aliyekuwa anasikitika. Ila mimi nina mashaka, akasema Lee. Bigo atakuwa yupo matatizoni. Akili yangu inagoma kabisa kuamini kama yubu heli wa afya. Sasa utafanyaje? Akauliza Mombo, na hilo ndilo lilikuwa ni la msingi. Watafanyaje kama wanatilia mashaka juu ya Bigo? Jina wazo, akasema Niga. Kwa nini tusiende kumuuliza mkuu juu ya yule mshikaji anataka kuuana Bigo? Ili Deva kauliza. Ili tumfuatilie mshikaji wetu. Kama jamaa anataka kumuua bado yuko hai, maana yake ni kwamba Bigo ndo atakuwa ameuawa. Kukawa kimya kidogo, watu wakimeza wazo hilo. Naunga mkono hoja. Lia akasema akitikisa kichwa. Kama kweli tunataka kujua hatima ya Bigo, hiyo ndio njia pekee. Basi walikubaliana wote kufanya hivyo. Vipi kama Bigo atakuwa ameuawa? Akauliza Mombo. Sasa kutakuwa na kingine zaidi ya kummaliza yule aliyemuua? Akatamaki Niga. Ni kumua tu na yeye, moja ya kulipiza kisasi cha mshikaji wetu, na mbili kumaliza kazi ambayo Bigo atakuwa ameshindwa. Wakaendelea kunywa na baadaye wakawa wamewaita wanawake kwa mujibu wa idadi yao waendelee kufurahi. Wakadumu hapo mpaka kwenye majira ya saa 9 usiku, kisha kila mmoja akaelekea upande wake. Lee akiwa ameongozana na mwanamke mrefu mwembamba mwenye nywele ndefu za bandia, wao wakaenda hotelini. Hoteli kubwa yenye jina la Tumidi. Hapo wakawa wamechukua chumba na kujiweka ndani. Wakaenda kuoga kisha wakarejea ndani. Naomba pesa yangu kwanza, akasema mwanamke akishughulisha vidole vyake. Shilingi ngapi? 100,000. Mbona kubwa? Ndio bei ya kulala na mimi usiku mzima. Usiku mzima? Na sasa hivi ni saa 9. Kwani si usiku? Na si ndio nitaondoka asubuhi au? Ila akilini mwake alikuwa ameshapanga kumdhulumu mwanamke huyo kumpatia pesa, naona kwamba anastahili. Anajua hawa wanawake wakiona ngozi nyeupe huwaga wanayuka sana na kuzani kwamba wana pesa. Aliwaza Lee, ila nitamkomesha tu. Akaweka nadhiri. Wakapeana penzi kabla Lee achukuliwa na usingizi mzito uliompelekea mpaka asubuhi saa 1. Alifungua jicho moja akaangaza, hakukuwa na mtu kitandani. Akalikurupuka na kukagua chumba kizima, hamna mtu.
Akaenda na bafuni napo hakuona mtu pia. Akileke kamtaka atizame suruali yake upesi, akatizama na kukagua mfukoni, mfuko yote ilikuwa meupe. Hakubakiziwa hata na mchanga. Akalaumu sana. Baadaye akasirika, akajikuta anatabasamu tu na mwishowe akacheka. Alijiona lafa kweli yani. Tena ule mtepetevu kabisa yani. Aliketi juu ya kitanda akashika kichwa akauchambua usiku mzima na jinsi ilivyokuwa, akahisi tumbo limekuwa la baridi punde alipokumbuka kwamba ndani ya suruali yake alikuwa ameweka pochi. Macho yakamtoka, mdomo kamkauka. Pochi ile ilikuwa na vitu vya msingi na maana sana. Ilikuwa na nyaraka zake za siri. Ni bora mwanamke yule angekomba pesa na kumwachia vinginevyo. Akanyanyuka na kushika kiuno. Tumbo liliunguruma. Alihisi miguu inapoteza nguvu. Alikuwa amefanya uzembe mkubwa sana ambao hata kuwaelezea marafiki zake ilikuwa ni aibu. Ni kwa namna gani hilo linawezekana wakati yeye huwaga ni mwangalifu sana? Alikuwa anajiuliza. Akahisi ametiliwa madawa. Hilo ndio jibu pekee ambalo lilionekanika kusuuza nafsi yake, japo hakujua ametiliwaje madawa hayo. Sasa alipata kibarua ambacho hakutarajia kabisa, kibarua cha dharura cha kumtafuta mwanamke ampatie pochi yake kulinda nyaraka zilizomo ndani yake. Hakuwaza pesa, la, aliwaza nyaraka. Alijikuta akimiminika kiujasho chembamba, akipepesa pesa macho yake chumba kizima kana kwamba kaambiwa na mshenga pochi ipo ndani. Alihofia endapo kama pochi hiyo ikikamatwa na mikono isiyo salama itakuwaje? Kwani ni nyaraka zipi hizo ndani ya pochi? Upande mwingine wa simulizi, huwezi amini, leo nimeangukiwa na embe chini ya mwarobaini, alisema mwanamke ambaye ndiye yule alikuwa amemzidi kete Bwana Lee. Hapa alikuwa na mwenzake mfupi mnene ndani ya chumba kimoja kikubwa kipana kilichokuwa kimetandikwa godoro chini. Chumba hiki kilikuwa kimejazwa vitu lukuki chini, mathalan chupa ya chai na beseni dogo jekundu lilikuwa limesheheni vyombo. Hakukuwa na vitu vingi humo, na hata vilivyokuwepo havikuwa vya thamani kubwa wala hata havikuwa vimepangiliwa vizuri. Ila ukiwatizama wanawake hao walivyokuwa wameupara, leo waweza kusema makazi yao ni Abu Dhabi. Nywele feki za bei na nguo ambazo si haba. Nipe mchapo, akadakia mwanamke mwingine kwa mdomo wake mpana. Bwana we, si nimekutana na Mchina huko, si Mchina, Mjapani si Mjapani, sijui ni Mkorea yule jana kule golini. Nimekuona mwenzangu nikasema la haula. Ushaula shogangu, maana mimi mwenzako nilitoka kapa jana. Yaani nimeula. Yaani nimeula. Ila mama Mchina mwenyewe anatoka Kiswahili kama kazaliwa Kigogo vile. Wakaangua kicheko. Kwa hiyo hakuwa na pesa. Nao wapenda sana kuwa mbele sasa tulia. Aya, nafunga bakuli. Pesa alikuwa nazo ila kajifanya nibania. Nikasema hunijui wewe. Chap, nikafanya mambo yangu yalese. Kaingia kichwa kichwa chali. Nikajibebea vyangu. Shingapi? Najua basi. Nimefungua pochi hivi aise, naona madola dola tu aise. We. Oho, nakwambia hivyo. Mwanamke yule mwivi akatoa pochi ya Lee kutoka kwenye mkoba wake na kumkabidhi mwenzie ambaye alidaka na kufungua haraka sana. Hakukuta kitu. Mbona sioni kitu? Akauliza akaendelea kukagua. Ah, nimekuonyesha ushahidi tu bwana, pesa nishazitoa. Nawe bana, na hivi je? Hivyo vitambulisho vyake tu. Mimi sijahangaika navyo hata kidogo. Sasa mbona ungemwachia tu jamani, umebeba vya nini sasa? Hivyo nadhani nipata tu kagogo hiyo pochi. Mimi nilifunua tu nikaona pesa basi nikaitupia tu mkobani. Yule mwanamke aliyebebelea pochi akatizama na kukagua vitambulisho na karatasi zingine alizokumbana nazo huko. Alitazama kwa muda kabla hajaamua kuachana nazo kwa maana hakuwa anaelewa. Naona imeandikwa kwa Kichina China tu hapa, sijui ni Kiingereza, hata sielewi. Alitupia pochi kando na kuanza kujadili namna watakavyokuwa wametumbua pesa iliyopatikanika. Laiti kama wangelikuwa wanajua namna Lee anavyotoka jasho kuitafuta hiyo pochi, wangemrudishia hata kwa kumtuma wakala. Can I see you? Upande mwingine wa simulizi, naweza kukuona? John alikuwa ameuchapa ujumbe huo kwenye simu yake kisha kautuma. Alikuwa ndani ya mtandao wa Facebook akichat na mke wa Eliakim. Ni majira ya jioni haya na siku hiyo John hakwenda popote pale zaidi ya kuhama kutoka chumbani kwenda sebuleni, sebuleni kwenda chumbani siku nzima. Alichokifanya punde tu alipokuwa ameamka ilikuwa ni kumtaarifu Jumanne kwamba hatakuja kazini, kisha akalala kwa muda kidogo kabla hajaja kuamka jua hata alikuwa ameshanawili. Akapika, akala, akateka tarakilishi yake na kuanza kurandaranda mtandaoni. Alianzia huko Facebook ambako hakupata alichokuwa anakitaka, akatoka na kwenda kwenye mambo mengine. Muda alikuwa anarejea baada ya kuona mtu aliyekuwa anamtaka yupo hewani. Simi, serious? Akimesha kuniona kweli? Uliuliza ule ujumbe wa Mariam mke wa Eliakim. Yes for sure, akionyesha kwamba ndio kabisa. Akachapa Jona na kutuma.
How can you see me while you are so far? Akamwambia unaweza kuniona ingali uko mbali sana. I'm in Nairobi now for fashion show. Akamwambia kama niko Nairobi sasa kwa ajili ya fashion. Onyesho la mitindo. Nairobi? Yes, don't you believe me? I'm in Nairobi and I expect to be in Dar es Salaam soon. Akamwambia kwamba ndio, uniamini? Niko Nairobi na nategemea kuwa Dar es Salaam karibuni. Sure, I would love to see you. Akamwambia kwamba kweli ningependa kukuona. Me as well. Hope to see you soon. Bye. Akamwambia kwamba mimi pia natumai kukuona karibuni. Kwa heri. John akaaga na kutabasamu. Mbinu yake ilikuwa inaendelea kutimia. Hakutaka kujirahisisha kwa mteja wake huyo ili kuto kumpatia dola la shaka. Alitaka Mariamu apate picha kwamba yeye ni mtu ambaye yuko busy sana, ametingwa na kazi, ana muda mchache sana wa kuteta na watu mtandaoni. Alipokuwa ametoka kwenye mtandao huo wa Facebook akawa amezima kabisa tarakilishi yake, alafu akawa amejiandaa kwa muda mfupi kabla hajatoka ndani akibebelea tarakilishi. Akaenda Ntendekefu sehemu anapofanya biashara ya mtandao, alikutana na mhudumu mwanamke mmoja mweupe, akamuuliza kuhusu huduma ya scanning. Ipo, akajibu mhudumu pasipo hata kumtizama Jona. Alikuwa yuko busy kutazama tarakilishi yake akichezesha vidole vyake kwenye keyboard. Jona akatafuta mahali pa kukaa, punde akaja mhudumu kumsikiliza. Akampatia kibahasha cheupe. Humo kuna picha, naomba uziscan na kuzituma kwenye hii kompyuta hapo. Mhudumu akatikisa kichwa kisha kama ameenda. Jona akawasha tarakilishi na baada ya muda mfupi akaona picha zile zikiwa zimetumwa. Mhudumu akaja kuulizia muda wa mteja na pesa yake. Jona akalipia kisha akaendelea na shughuli zake. Akafungua injini ya kusaka majibu alafu akawa ameanza kuchukua picha moja baada ya nyingine na kuanza kusakia majibu yake mtandaoni. Alifanya hivyo kwa picha zote hizo kasoro ya Fakili. Alijikuta kama amepata majibu ya picha mbili tu, zingine zikiwa hazina mrejesho wote ule wa maana. Picha kwanza ilikuwa ni ya mwanaume mwalimu wa shule ya sekondari ya Adam Tadeusi Malima, na ya pili ilikuwa ni ya mbunge wa jimbo la Nyamagana, Mwanza kwa jina la Dito Jigeleka. Wote hao walikuwa wameuawa kwa risasi na muuaji akiwa bado anaitwa asiyejulikana. Mauaji ya watu walikuwa yametenganishwa na masaa 5 tu. Hapo Jona akapata shaka kidogo juu ya mtendaji wa mauaji haya. Huyu mwalimu alikuwa ni wa shule iliyopo Dar es Salaam wakati mbunge akiwa ni wa Mwanza. Muuaji alitekelezaje mauaji kwa tofauti ya masaa 5 tu? Hata kama alipanda ndege bado inamuia vigumu kuamini kwani mauaji haya ilikuwa inahitaji mipango thabiti. Kwa hiyo kuna muuaji zaidi ya mmoja na wote wanakuwa na hizi picha. Kabla sana na hayo maswali kama endelea kupeluzi juu ya marehemu mbunge, maana yeye ndiye ambaye taarifa zake zilikuwa zinapatikana kwa wingi ukilinganisha na bwana Tadeus ambaye mtandao ulimtambua tu kwa taarifa za kifo chake na akaunti ya Facebook basi. Akiwa anapekua pekua kuhusu taarifa hizo akagundua kwamba mauaji ya Jigeleka yalikuwa yanahusishwa na sababu za kisiasa kwa kuwa alikuwa chama pinzani kilichokuwa kimeanzisha hoja iliyoonekana kuibana serikali huko bungeni. Lakini John alikuwa ni mwelevu kungamua jambo. Muuaji alikuwa ana mipango na malengo fulani. Ukitazama kwa Fakili na kwa huyu mbunge utapata kugundua muuaji alikuwa anacheza na matukio na hivyo basi kuacha watu njia panda kwa kusingizia jambo fulani, haswa serikali. Lakini hakuwa amepoteza muda wala pesa, kwani kuna kitu alikuwa amekipata. Ila basi alitokea kujiuliza sana kuhusu picha ya yule mtu mmoja ambaye hakuwa amepata taarifa zake miongoni mwa zile picha. Ina maana hajauawa au taarifa zake hazijulikani. Alitamani kujua ili kama basi hajauawa aweze kumuona, ila alijikuta akiwa hana cha kufanya, hana pa kuanzia kupata hizo taarifa. Akawa anawazawaza na kujiuliza, akakumbuka kuna kitu ambacho alikuwa anatakiwa kupitia kwenye tarakilishi yake, mojawapo ya faili moja ambalo alikuwa amelikomba kutoka kwenye simu ya marehemu Bigo. Haraka akavuta mashine hiyo na kwenda kwenye faili alilokuwa amelitunza kwa jina la Bigo Docs. Akafungua na kuendea faili moja kando ya kioo ilikuwa inaitwa Gallery. Humo alikuwa amekutana na picha nyingi sana. Hakuwa na sana kupitia picha moja baada ya nyingine. Miongoni mwa hizo picha nyingi zilikuwa zikimuonyesha Bigo akiwa sehemu mbalimbali na watu mbalimbali. Jona akavutiwa na picha kama 5 hivi ambazo alipata kuzitenga kadri alivyokuwa anazitazama. Picha tatu zilikuwa zinamuonyesha Bigo akiwa na marafiki zake Lee na Wenza, na mbili zingine akiwa na mwanamke fulani hivi na watoto ambao Jona alihisi wanaweza kuwa ni familia ya Bigo. Alitazama picha hizo kwa umakini, mojawapo akagundua mandhari yake kutokana na wenyeji wake ndani ya jiji. Picha hii ilikuwa imepigwa Mango Garden, Bigo akiwa na marafiki zake. Hizo zingine kidogo ilikuwa ni ngumu kutambua wapi zilipigwa, akaziweka kapuni. Ilikuwa ni swala la muda tu, alijua atapata kujua kadri hatua zinavyokuwa zinasonga mbele. Acha apumzike kwanza. Usiku wa saa 3 ndani ya nyumba ya BC, Miranda alikuwa amevalia suruali ya jinsi rangi ya blue na t-shirt nyeupe.
BC alikuwa amevalia suti ya udongo pasipo kuweka kikorombwezo kingine chote kile zaidi ya saa kwenye mkono wake tu ambao alikuwa amebebelea sigara kubwa. Mezani kulikuwa kuna chupa kubwa ya champagne na glasi mbili. The guy might sense something fishy. Jamaa huenda akahisi jambo mrama, alisema Milanda akimtazama BC. You know he is in this debt game for a long. He had that nose to smell when things turn awkward. Akimaanisha kama unajua kama yupo kwenye mchezo kwa muda mrefu kidogo. Anapoa kumfanya anuse pale mambo yanapokuwa yameenda kombo. Milanda alikuwa anahofia. Kwa namna ambavyo Eliakimu alikuwa anamtazama mara yake ya mwisho akiwa anaongea naye, kulimfanya ahisi jambo fulani alipo sawa. Hakuwa anamchukulia Eliakimu kiwepesi hata kidogo. Have you told him about his price being high? Akimaanisha umemwambia kuhusu bei yake kuwa kubwa. That's of you to tell him. Akimaanisha kwamba hilo ni lako kumwambia. Akajibu Milanda kabla hajanywa kinywaji chake. Jibu hilo likaonekanika ni kali kwa mkuu. BC alisafisha koo lake asitie neno, akanyanyua glasi ya kinywaji na kunywa. Walikuwa njia panda haswa, walihitaji muda zaidi wa kumsubirisha Eliakimu, ila hilo jambo likaonekanika ni gumu kutokea. Milanda aliona hamna njia nyingine bali ya kukubali tu kuhusu Eliakimu, kwani kuhusu upande huu mwingine wa Boka na mkewe wanaofuatilia hauwezi kuzaa matunda kwa wepesi hivyo. Ajabu kushindikiza na kinywaji lishuke, ila bado likangania ko. Wait, I shall talk to him seriously this time and address him about our offer. I don't mind waiting but loss. Akimaanisha ngoja, nitaongea naye kuhusu hili swala kwa umakini sana muda huu na kumwambia kuhusu ofa yetu. Ni juu yake kuamua aidha kuwa ndani ama nje. Sijali kungojea bali hasara. Ungeona sura ya Milanda haikuwa sawa. Alipuuza akanywa glasi mbili za kinywaji kwa pupa kabla hajanyanyuka na kuaga. Kuna kazi ilikuwa inamngojea nyumbani. Alitoka na kwenda kwenye makazi ya Kino, wakateta kwa kama dakika 3 kabla hawajaachana. Asubuhi ya saa 11 Milanda akadamka akajitia kwenye gari lake na kuanza safari mpaka maeneo ya makumbusho. Si mbali sana kituo cha mabasi, hapa kapaki mahali anapostahili na kutulia ndani ya gari akiangaza. Akangojea mpaka majira ya saa 2 ndipo akashuka na kuzama ndani ya jengo. Jengo hilo lilikuwa limebelea bango kubwa lililokuwa linasomeka Roa da Sonara Company. Pembeni ya bango hilo kulikuwa kuna mabango mengine ya ofisi zingine zilizokuwa zinapatikana ndani ya jengo hilo. Milanda akaelekea kwenye ofisi ya sola umeme wa jua, akaomba kuonana na mkurugenzi wa kampuni. Pasipo kuzungushwa akapewa nafasi hiyo. Aliingia ndani ya ofisi akamkuta mwanaume mmoja mnene mweusi aliyekuwa anakiwaraza. Alikaribishwa kwa ukarimu akaketi na kueleza shida yake ni kuunganishiwa umeme wa jua kwenye jengo lake zima, jengo kubwa la kibiashara. Huduma hiyo inatolewa, akajibu mkurugenzi. Kwani hujapewa maelekezo kutoka ulipotoka? Nimepewa, sema nikaona ni uwekezaji mkubwa na hivyo natakiwa kuongea nawe moja kwa moja. Nahitaji mradi huo utekelezwe sio tu kwenye ofisi zangu bali hata pia na huko mikoani. Wakaongea kwa muda wa dakika 15 hivi kisha wakaagana. Lengo la Milanda haikuwa ni biashara bali upelelezi. Macho yake yalikuwa na tamba tamba huku na huko kukagua na kuchambua mpaka anaondoka alikuwa ameshapata alichokuwa anakitaka. Aliwasiliana na Kino akawa amekutana kumpasha habari. Ile kampuni ya umeme wa jua ni ya wale wa China. Umejuaje? Nimeona mojawapo kati ya picha ya mkuu wao ukutani. Kweli? Ndio. Ni kampuni mtoto ya wale wa China. Kino akatikisa kichwa. Sasa alikuwa ameshaunganisha doti za uthibitisho ya kwamba aliyemua Bite ni wa China mahasimu wao. Na ndio hao wanaoitafuta ile picha. Picha ambayo nao pia wanaitaka. Picha ambayo wanaamini kwamba akipata itakuwa ndio mwanzo wao kuwamaliza mahasimu wao. Walitokea kuamini picha hiyo ina ujumbe, ina neno ambalo Bite alikuwa anataka kulisema. Bite hakuwepo katika upande wote ule, aidha wa Wachina ama wakina Milanda. Daraja hili lilikuwa ni muhimu sana haswa kwa wakina Milanda ambao wanaamini kwa kiasi kidogo ambacho Bite alikuwa na wale wa China, basi kuna kitu ambacho aliweza kukivuna. Wakakubaliana na Milanda kwamba inabidi baadaye wakaonana na Jona tena wote kwa pamoja. Inabidi ajue kwamba yuko hatarini, alisema Milanda. Kama alifanikiwa kumkamata mmoja wa memba wao, basi inabidi ajue yupo kwenye orodha na hataacha kumtafuta. Saa 2 usiku, Lorenzo Night Club. Lee alitoka kwenye gari na ya kijivu yenye vioo vyeusi akanyokea moja kwa moja ndani. Bado muda ulikuwa umeanza kuiva ndani ya eneo hili, hivyo hakukuwa na watu wengi. Hata hao ambao walikuwa wamewakuta ni kwa sababu tu ilikuwa ni mwisho wa wiki. Klabu hii ni ya usiku, si usiku wa saa 2 kama huu, bali usiku mzito. Lee akatembea klabu nzima akapekua mazingira kwa macho yake madogo. Mashaka alikuwa ameshika uso wake kana kwamba mpangaji alikuwa amepoteza ufunguo pekee uliobakia.
Aliongea na mlinzi eneo hilo akijaribu kumfafanulia umbo la mwanamke ule aliyemkwapulia vitu vyake na kumuuliza kama amemuona maeneo gani. Maeneo ya hapo, mlinzi akatikisa kichwa hakumuona. Tafadhali ukimuona naomba umshikilie na unipashe habari. Alisema ndiye kana mkabidhi mlinzi namba yake ya simu na shilingi 10,000. Ukifanya hivyo nitakupa zaidi. Alisema hivyo kwa watu watatu kabla hajatoka ndani ya klabu na kurudi ndani ya gari. Ndani alikuwepo Niga ambaye alikuwa amekaa pembeni ya kiti cha dereva ambacho ndicho Lee alikuwa amekalia. Umempata? Niga akauliza. Hapana. Lee akajibu akitikisa kichwa. Nilikwambia ila ukashindwa kabisa kuelewa. Huu sio muda wao. Tatizo lako huko unakuwa na haraka mno. Asiwezi nikangoja zaidi. Lee akajibu. Alikuwa amechanganyikiwa. Brother, huna haja ya kuhofia. Yule malaya atakuja tu hapa na tutampata kiurahisi sana. Ulikuwa una haja hata ya kupoteza pesa yako. Wakangoja na masaa kanazidi kwenda mpaka saa 7 usiku mwanamke yule hakuonekanika. Saa 8, saa 9 kimya. Sasa nafanyaje? Lee akauliza. Inaonekana zoezi litachukua zaidi ya leo. Walikaa hapo mpaka kwenye mishale ya karibuni asubuhi pasipo kumuona mtu waliokuwa wanamgoja. Wakaamua kutia moto chombo na kwenda zao. Lee akiwa na mawazo na majuto kweli kweli. Akitafakari na kudadavua kichwani, akitanabai ni njia gani ya kuenenda pasipo kupata majibu yote yale. Aliwaza endapo kama mkuu wake akipata habari hizi ni nini kitatokea. Hakuna kingine zaidi ya kifo. Niga, naomba ushike usukani, alisema Lee akiwa anaegesha gari pembeni. Sijisikii vyema. Usiwaze sana Lee. Huyu malaya tutampata tu. Niga alimpa Lee moyo. Shida sio kumpata Niga, bali yale yaliyo kwenye ile pochi kama yatakuwepo salama. Sijawahi kufanya uzembe wa aina hii aisee. Niga akachukua usukani wakaendelea na safari mpaka kwenye makazi yao ambapo waliamua kupumzika kwanza kabla baadaye kuendelea na kazi zingine, haswa ya kwenda kuonana na mkuu wao awaeleze kuhusu yule mtu ambaye Bigo alikuwa ametuma kammalize. Kwenye majira ya saa 8 mchana wakawa tayari wameshaamka na kujumuika na mwenzao aitwaye Mombo, wakaenda kuonana na mkuu wao. Wakamaliza haja ya mioyo yao, mkuu akawataka watulie kwani tayari hilo jambo alishalichukulia hatua. Alikuwa anaongea kwa Kichina, msikaka alimwambia kwamba tayari nimeshamtuma mtu mwingine. Alisema mkuu akiona kidevu chake chongofu. Acha tuone nini ambacho kitatokea. Wakiwa wanaongea Kichina. Kwa hiyo hapo wakawa hawana tena kauli mpaka pale aliyetumwa huko arejeshe taarifa ama naye atokomee, ndipo mkuu achukue hatua nzito. Kwa sababu Jona ni mchoraji tu, hamna haja ya kuhofia sana mpaka ite kutuma kikosi kamili. Mwanaume aliyetumwa alijulikana kwa jina la Panki. Mwanaume fulani mwembamba, urefu saizi ya kati. Kichwani mwake alikuwa na nywele zilizokuwa zimechongwa kama mtaro, kisha zimesimama kama moja. Kwa shingo upande, Lee na wenzake wakawa wameridhia, ila kabla hawajaondoka mkuu akauliza, Ri, ni haoma? Akimaanisha kwamba Lee upo sawa. Alimtizama Lee machoni upesi, Lee akatazama chini na kutikisa kichwa chake kuridhia kwamba alikuwa yuko sawa. Wakatoka nje. Saa 8 mchana. Vipi, upo poa nao? Ndio, nadhani ni muda sasa. Tunaweza tukaenda. Sahi? Ndio. Au ulikuwa unataka kwenda muda gani? Usiku bila shaka ndio utakuwa muda atakapokuwa yuko nyumbani. Au unajua usiku nina miadi na Boka. Siwezi kabisa kwenda. Kama unavyojua kuna issue nataka nichonge naye. Lakini sidhani kama muda huu atakuwa yuko nyumbani. Mchana huu? Basi fanya hivi, si upo tauni? Pitia pale ofisini kwake pale umcheki. Anipe kama robo saa. Iwe kweli sasa. Baada ya robo saa hayupo. Pamefungwa? Hapana. Yuko tu mshikaji mwingine. Muulize basi. Punde Kino kama ameshuka kwenye gari na kufuata ofisi ya Jona, akamkuta Jumanne peke yake ambaye alimsalimu na kumuulizia Jona. Atakuwa yupo kwake jana na leo hajafika kabisa jobu. Ila naweza nikakusaidia? Usijali, akajibu Kino. Nilikuwa namhitaji yeye mwenyewe. Akarudi kwenye gari na kumtumia Milanda ujumbe. Tuelekee nyumbani. Poa, nipitie nipo tayari. Ujumbe ukajibu. Saa 8:55 Jona alikuwa amevalia bukta na kaushi nyeupe. Kuna baadhi ya michoro ambayo alikuwa anaiweka sawa kwenye ubao wake wa karatasi. Michoro ambayo kwa kuitazama upesi upesi huwezi kujua alikuwa anachora nini hasa. Alisikia hodi getini, akawa ameacha shughuli yake na kuangaza dirishani, akaona Range Rover Sport nyeupe, akashtuka kidogo. Alijua usafiri huo ni wa kina nani. Basi akaenda chumbani na kukwapua bunduki yake akaificha nyuma ya kiuno akijaradia na shati jeusi. Kwa kujiamini akawa amefungua geti na kuwaruhusu waingie wageni wake ndani. Hatujaja hapa kwa shari bali maongezi, alisema Milanda, mwanamke ndani ya sketi fupi nyeusi na topi ya pinki, Akiongozana na Kino mwenye nguo zijulikanazo kila uchwao. Jona aliukaribisha sebleni akaketi kwenye kiti cha kando kilichokuwa kinaruhusu kila mmoja kumtazama mwenzake. Karibuni, japo ujio wenu haukuwa na taarifa. Natumai mlikuwa mnajua kama niko nyumbani. Ndio, tulipitia kazini kwako. Pasipo kupoteza muda, Milanda kaelezea kilichowaleta, ya kwamba ni picha na baadhi ya taarifa ambazo wanataka kumfikishia Jona, hasa wakihusisha na kundi la kihalifu la Kichina ambalo lipo nyuma yake, ya kwamba picha ile ni mali yao, wanaitafuta na kwa gharama yoyote ile wataipata. Uhai wako upo hatarini. Watu hawa hawatakoma kutuma watu wao mpaka pale watakapohakikisha wametia hiyo picha mikononi. Japokuwa hatujawahi kuiona picha, tunaamini kwamba itakuwa na nyaraka muhimu sana kwao, na ndio maana sisi tunaisaka. Huko ni muda mwafaka wa Jona kuunganisha taarifa zake kichwani na kupata mantiki. Ina maana kwamba wageni wake hawa wanawafahamu hao Wachina ambao alikuwa anahangaika nao kufumbua fumbo lao, si ndio? Hawa Wachina ambao wamefanya mauaji ya watu kadha wa kadha. Akauliza akina Milanda kama wanafahamu lolote ile juu ya kifo cha Bwana Fakiri na Jigeleka, wakasema wafahamu. Jona akamwambia ni kwa namna gani amepata taarifa za hao marehemu. Nilikuta picha zao kwenye hifadhi ya mtumishi wao. Bila shaka walikuwa hapo kwenye pumzi zao za mwisho, akasema Miranda. Jona akakumbuka neno hilo, pumzi ya mwisho. Ni neno la Kichina lilokuwa limeandikwa kwenye picha za watu wale aliokuwa ameona kwenye passport. Unajua lolote kuhusu pumzi ya mwisho? Akauliza. Ndio, najua. Ni kikosi cha mauaji kinachohusika na mauaji ya wale wote wanaoleta pingamizi na kizingiti mbele ya kazi yao. Kikosi hiki kinaundwa na watu stadi wa kazi wenye uwezo wa kuua pasipo kubakiza ushahidi wala kielelezo. Na unajua kilichomuua Bwana Jigeleka? Hapana, sijajua. Wanaua watu wengi sana, siwezi nikajua haswa kwa nini kila mmoja anauawa. Baada ya Jona kuuliza maswali ya kutosha, akataka kujua kwa undani juu ya akina Milanda, wao ni akina nani haswa na wanajishughulisha na nini. Milanda kajibu kwa ufupi kwamba wao ni wafanyabiashara wakihusika na biashara za kuingiza madawa nchini, madawa ya afya, wakiwa na ubia na MSD. Mkajuanaje na hao China? Jona akauliza. Kwa sababu walikuwa ndio wapinzani wetu kibiashara. Siku zote rafiki huwa karibu, ila adui karibu zaidi. Sasa picha itawasaidia nini? Kama tulivyosema ni adui zetu, tunataka kujua kila nyendo yao. Basi nicho pekee tu ndicho kinachotuhusu. Jona akakereketwa rohoni. Kwa nini watu hao wanafanya uhalifu na bado wanadunda tu mtaani? Kwa nini wanaua watu na bado hawachukuliwi hatua? Akajaribu kuuliza kina Milanda, akajibiwa kwa ufupi. Mikono na miguu yao ina mafunzo, akili zao zina ujuzi, mifuko yao ina pesa. Wakaleta kwa ufupi kabla Jona hajaenda kuwaletea picha ambayo aliwakabidhi na kuambia, mnaweza mkanishirikisha kama kuna jambo ambalo mtalingamua kwenye picha hiyo. Samahani sitapa mwende nayo lakini. Miranda na Kino akaridhia. Wakatazama picha kwa umakini sana kwa kama dakika 15 hivi, lakini wakatoka patupu. Una hakika picha yenyewe ni? Akauliza Kino. Ndio yenyewe, sina zaidi. Mbona ni picha ya kawaida tu, visiwa na ndege. Wakatamaki. Hakujua nini haswa dhamira ya picha ile. Waliona ni kama urembo tu. Ila kama isingelikuwa na maana, kwa nini itafutwe? Kwa nini Jona alengwa kuuawa kwa sababu ile picha? Hamna chochote ulichokipata pichani? Miranda akamuuliza Jona. Jona akatikisa kichwa. Hapana. Nikadhani pengine nyewe mwajua. Wote walitota, hakuna aliyekuwa ameona cha maana, ila Jona akasisitiza lazima picha ile itakuwa na maana. Hawana budi kufuatilia. Nakumbuka wakati Bita akawa ananiambia nimcholee picha, alinipa maelekezo very simple. Ila nilikuwa nataka niyafuate na kuyazingatia haswa. Nikarudia kuchora picha hii mara tatu. Tena kwa sababu ndogo ndogo sana. Mara ndege wamekaa mbali na wasogeza, ama visiwa ni virefu sana na kadhalika. Bila shaka alikuwa na maana yake. Mwisho Jona akawakabidhi akina Milanda picha nyingine, kopi ya ile original ambayo alikuwa amechora kwa penseli na karatasi. Wakakubaliana kwamba yeye abaki na ile original. Jona, Miranda kaita. Wewe ni nani? Akauliza. Jona akatabasamu kwanza kabla ya kujibu kwa kuuliza. Kwa nini wauliza? Kwa sababu sio mchoraji pekee. Wewe ni nani? Jona hakutaka kusema mambo mengi, akamwambia hayo mengine yatakuja kadri ya muda. Kwa makini sana. Miranda akamsisitizia Jona. Usijali. Jona akamjibu. Naweza kujitazama vyema. Robo saa mbele. Mkuu, kuna jambo lipo katikati ya Jona na akina Milanda. Nade akatoa taarifa wakati alikuwa amejiweka kando kidogo na nyumba ya Jona.
Macho yake ndani ya miwani yake yakiwa yanaangaza kutazama gari Range Rover Sport nyeupe ikiishilia. Ndio, nimeona wakiwa wanaingia ndani ya nyumba ya Jona, akasema Nade sasa akianza kuchukua hatua kusonga mbali na nyumba ya Jona. Wametoka muda sio mrefu, wamedumu kwa muda wa kasoro saa hivi. Akasikilizia kidogo kisha akasema, sawa mkuu, ila inakuwa ni ngumu kujua anachokiongelea. Ninachohofu isije ikawa ni kuhusu Miriam. Kimya kidogo akasikilizia kisha akasema, sawa mkuu, jicho halitafunga. Alikata simu ila mara akasikia mkono wa mtu begani, haraka aligeuka. Kutazama alikuwa ni Jona. Nade alishtuka sana. Ila kumeza mshtuko akatabasamu kana kwamba hakuna kilichotokea. Akamtazama Jona na macho ya wenza akauliza, kuna tatizo? Jona akatikisa kichwa kukataa, lakini akamtaka Nade wapate maongezi kidogo ndani kama hatojali. Nade akatazama kwanza saa yake kabla hajabinua midomo yake na kupandisha mabega. It's okay. Wakati akiwa anageuka mara Nade akaona gari fulani hivi kwa mbele yao. Haikuwa mbali mrefu sana na gari lilikuwa limewapa ubapa. Lilikuwa ni Altezza moja nyeusi, vioo vyake vyote vilikuwa vimezibwa isipokuwa cha dereva pekee. Kufumba na kufumbua, dereva huyo akawa ametoa mkono wake wenye bunduki ambao mdomoe ulikuwa umeelekezwa kule alipo Nade na Jona. Nade akatoa macho kwa mshangao, katika kasi ya ajabu akamsukuma Jona angukie chini. Sauti ya risasi kavuma pa. Risasi ikatoboa bega la Nade na mara gari ikachomoka mbio kupotea. Jona akamkarimu Nade kwa kubana mkono wake kwenye jeraha huku akimwambia kwamba wana haja ya kumwona daktari haraka iwezekanavyo. Sitaki kwenda hospitali, Nade akasema. Basi Jona akambeba begani na kwenda naye mpaka nyumbani, akamlaza chini na kisha akaleta pamba na kopo kubwa la spirit, kisha akaleta na vifaa fulani hivi ambavyo Nade alistaajabu kuona amevitolea wapi Jona. Akagundua kwamba ndani ya nyumba Nade kulikuwa kuna vitu karibia vyote. Wakati Jonathan anahangaika kumtibia, yeye alikuwa anapekua pekua. Japokuwa hakuona kila jambo, alifanikiwa kuona angalau vichache. Jona akatoa chuma ya risasi begani kwa Nade na kisha akampaka spirit. Upo tayari nikushone? Ndio, Nade akajibu. Jibu likamshangaza sana Jona, maana hakutegemea kama lingetokea hivyo haraka na pasipo hata kusita. Hapo akajua namna gani mwanamke huyo alivyokuwa jasiri, alivyo mgumu na roho ya kijeshi. Kuthibitisha hilo zaidi, Jona akachukua uzi na kumshona Nade. Nyuzi si chini ya 5 zikaenda begani. Nade akiwa ameng'ata kipande cha mti tu ambacho Jona alikuwa amemkabidhi apate kupotezea maumivu. Ulijifunzia wapi haya yote? Nade akauliza. Sehemu mbalimbali tu. Nilikuwa napenda sana kuwa daktari ningali mtoto. Wakamaliza zilao na kuketi, Jona akamhudumia Nade pombe kali kwenye glasi, kisha maongezi mafupi akachukua nafasi. Umekuwa ukinifuatilia toka muda gani? Jona akauliza. Nade akajitahidi kukanusha, ila mwishowe akakubali kwamba alikuwa anamfuatilia Jona kisiri kwa mujibu wa amri ya Mheshimiwa Eliakim. Unajua anakuwa na pressure sana kama kazi yake itafanyika au la. Sababu hiyo ikawa imegoma kabisa kuingia na kichwa cha Jona. Akauliza Nade, Eliakim anamhitaji mkeo kwa sababu gani haswa? Kuna nini ambacho hataki nigundue? Nade akakanusha yote kwa kumsisitizia Jona kwamba wao shida yao ni Mariamu tu. Na hapo akiuliza harakati za Jona kumtafuta mwanamke huyo zimeishia wapi? Bado naendelea, hata msijali, nitawataarifu tu. Maongezi hayo hayakudumu kwa muda mrefu kwa sababu kila upande ulikuwa ni mwangalifu kupitiliza kutamka lolote lile. Mwisho akajikuta kana jadili mengine kabisa ambayo ilionekana kusisimua kila upande. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Eliakim? Nade akashusha pumzi kwanza ndefu kidogo. Akasema hapendi kuongelea sana mambo yake ya kale, ila basi kwa kuwa ametaka kujua hana budi kumjuza. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Nade ni ndugu yake na Eliakim kwa uaminifu wake na uchapakazi wake, lakini pia kujitolea kwake kumfanyia mkazi mheshimiwa huyo, ila kiuhalisia ni kinyume. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani wa Bwana Eliakim tokea kipindi hicho akiwa anagombea ubunge tu na hana hili wala lile kuhusu waziri. Alinitoa kwetu Tanga kwa wazazi wangu maskini, akanilea mimi kama mtoto wake, nikishiriki naye meza moja, na si kama mfanyakazi bali kama mwanafamilia mwenzao. Ikawaje mpaka kukupa nafasi? Jona akakatiza kuuliza. Nade akatabasamu, alijua fika kwamba hapo ndipo ambapo Jona alikuwa anapataka. Ni siku moja tu ambayo mambo yalibadilika. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Jumapili jioni. Mheshimiwa kama ameshatoka huko bungeni, alifanikiwa kuupata ubunge. Siku hiyo alipokuwa ameingia ndani, kumbe kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amepanga kumuua. Na mtu huyo hakuwa mwingine isipokuwa bodyguard wake. Kwa kutumia bunduki, alikuwa anataka kummaliza ndani ya nyumba yake mwenyewe kama Mungu tu. Wakati nipo jikoni kwa kupitia kioo dirisha sehemu ya kulia chakula, nikawa nimeona bodyguard akiwa anachoma bunduki yake kiunoni. Basi haraka sana nikanyanyua birika la chai nikatoka nalo na kulirusha. Likamkita bodyguard na kumlaza chali. Mheshimiwa akafurahi sana kumwokoa maisha.
Tangu hapo kumwona bodyguard wake na akataka mimi ndio niwe bodyguard wake. Kwa hiyo akamuita mtu na kuanza kunifundisha martial arts. John akamuuliza kama walikuwa wanajua kwa nini mheshimiwa alikuwa amelengwa kuuawa. Nade akamwambia ulikuwa ni upinzani wa kisiasa tu, hamna cha ziada. Ila Nade kabla hajaondoka akataka kujua kwa nini mtu yule ndani ya gari alikuwa anataka kummaliza Jona. Kufupisha habari, Jona akamwambia afahamu, ila kichwani kwake tayari ashajua si wengine bali ni wale wa China wanaodai picha, na aliapa kuwashikisha adabu vilivyo. Basi upande mwingine wa simulizi. Nakuja. Sauti ya Mudi ikasikia kwa ndani, nje ya nyumba yake mlangoni alikuwa amesimama mwanaume mmoja aliyekuwa amevalia suti na kubebelea mkoba wake rangi ya kahawia. Kutazama usoni hakuwa mwingine bali ni Brokoli. Nywele zake alikuwa amezifumisha vyema kuficha uzee. Macho yake alikuwa ameyavesha miwani mepesi ya jua. Punde mlango ulifunguliwa na Mudi akawa ametokea akiwa ameshikilia kipande cha mkate mkononi. Amevalia bukta nyeusi ya mpira, akatoa macho kumuona Brokoli mbele yake. Yalikuwa ni majira ya saa 10 hivi, ila iliyoelemewa na dakika kufikia saa 11 jioni. Mkuu, Mudi akastaajabu na mkate wake mdomoni. Karibu, karibu. Brokoli akatabasamu akaingia, akaketi kabla Mudi amuulize angependelea kitu gani. Brokoli akasema maji tu yatamtosha. Na pasipo kupoteza muda akasema nina ambacho kimleta mara pale. Kuna nyaraka fulani sizioni kule ofisini, ziko wapi? Kauli hiyo ikashtua moyo wa Mudi, alijikuta akisimka vinyororo na kupigwa na bumbuazi. Hakuna nyaraka ambazo nimechukua mkuu. Sijasema kwamba nimechukua, nimeuliza ziko wapi. Sijajua ni nyaraka gani hizo ambazo tunaziongelea hapa. Na Brokoli hakusema ni nyaraka gani hizo alizokuwa, basi akawa amefungua mkoba wake na kutoa bunduki yenye kiwambo cha kumeza sauti, akaikoki bunduki hiyo na kumnyoshia Mudi pasipo hata kusema kitu. Mudi akaanza kuropoka ya kwamba nyaraka hizo amempatia Kino kwani alikuwa anazihitaji na pia amepanga kuchukua hatua kuhusu kifo cha Bite. Brokoli akatikisa kichwa kwa kusema asante, hicho ndicho ambacho nilikuwa nakitaka. Kisha akaminya kitovu cha bunduki, bunduki ikakohoa na kumwangusha Mudi chini. Paji lake la uso lilikuwa limetobolewa likivujisha damu. Brokoli akasafisha bunduki yake vyema kwa kitambaa alichokitoa ndani ya mkoba, alafu akarejesha bunduki yake mkobani baada ya kuhakikisha kwamba amebeba simu ya Mudi. Akatoka ndani ya uzio na kujiweka kwenye gari lake VX ya Grey, akatimka akiweka simu sikioni. Punde simu ikapokelewa, akasema ameuza taarifa kwa jamaa yule jamaa Kino. Alikata simu na kuendelea na safari. Msikilizaji, mpaka hapa sina la ziada katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Jonathan Mchoraji. Jonathan akasema kwamba wanataka kumuua atawashikisha adabu vilivyo. Lakini wenzake na bwana Bigo wameambiwa kwamba wasubiri aliyetumwa kuja kumuua huyo mtaalamu kutoka Jonathan Mchoraji wafanye kazi yao kwanza. Afu jamaa akishindwa wamesema kwamba wataingia wenyewe kazini kuja kumaliza bwana nani? Bwana Jonathan. Sawa, lakini jamaa akasema atawashikisha adabu. Vipi Milanda na Kino? Wameongea na jamaa kwa ustaarabu kabisa, na kama hapa picha ambayo ni copy, wakajaribu kuona wanapata kitu gani. Wamemdanganya kwamba wao wanafanya kazi za kuingiza madawa, lakini ni kwamba wanaingiza sumu kali sana za mauaji wakiwa wako chini ya bosi wao kuitwa BC. Nade yuko chini ya waziri. Naye pia akapata muda wa kukaa na bwana Jonathan Mchoraji na kupata mawili matatu. Kila mmoja anamvizia mwenzake. Umviziano mtafutano utakuwaje? Usikose katika sehemu ya 5 ambayo ndani ya SMix hapa inapatikana sasa hivi, au WhatsApp nambari 0677062. Njoo pale WhatsApp sema kama unahitaji mwendelezo wa simulizi ya Jonathan Mchoraji. Utapewa maelekezo jinsi ya kuipata kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 kwa burudani zaidi. Bye bye.